Bwana, nikwambie tu kwamba simulizi ya PRESENCE hii inabidi uisikilize ukiwa umejizima data kidogo, nikiwa namaanisha kwamba ni simulizi ya wakubwa. Mambo vipi mtu wangu? Katika sehemu ya tatu tuliweza kuishia pale ambapo huyu mwanadada PRESENCE baada ya kuchumbiwa na Danish, Danish aliweza kuchukua likizo fupi kazini kwa ajili ya kuweza kumpeleka PRESENCE vacation. Huko vacation nini kilichoweza kuendelea? Lakini pia vipi mchumba yule wa PRESENCE yule Mjerumani Lennon akirudi kwa PRESENCE itakuwaje? Yako mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyajua katika hii sehemu ya 4, ikiwa ndio sehemu ya mwisho ya simulizi nzuri ya kuitwa PRESENCE, simulizi iliyoandikwa na mwandishi Baby Love na kusimuliwa kwako nami msimulizi naitwa Ankojay. Bwana, hii ni Ankojay Simulizi. Basi karibu tupate kujua nini hitimisho ya hii simulizi ya PRESENCE. Karibu. Basi bana, Danish alinipeleka katika kisiwa kimoja hivi. Tulifika katika hoteli iliyopo maeneo ya pembezoni kidogo mwa beach fulani hivi, matata sana. Nakumbuka siku ambayo tumefika kisiwani hapo, ilikuwa ni mchana majira ya saa 8 hivi. Tulikuwa tumepumzika mpaka majira ya saa 12. Jamaa akaniambia tutoke tukafanye shopping. Wakati tunasafiri alinizuia mimi kubeba nguo na akaniambia nguo tunanunua huko tunakoenda, yani tutanunua huko tunakoenda. Basi bana, tulitoka mpaka mall, sehemu ambako wanauza nguo. Zilikuwa ni nguo za beach peke yake pamoja na nguo za chumbani. Yaani kwenye hiyo mall hapakuwa na nguo za kustiri sijui mwili, hamna. Ni vinguo fulani hivi vya mitego mitego sana. Baada ya kuziona zile nguo, mimi nikajisemea, hivi vocation nitasalimika kweli? Nahisi hapa kama ni kuliwa mwanzo mwisho tu. Yaani ndicho ambacho nilichokuwa nakiona. Kwa hiyo nilichagua nguo zenye rangi unique, rangi zisizochosha, na baada ya shopping tuliweza kurudi Rome. Tulifika Rome, mshikaji akawa anataka nipime nguo. Then nivae zile nguo ambazo nilikuwa nimenunua. Nikamwambia hapana bibi, siwezi kupima mbele yako. Danish akaniuliza why? Unatakiwa uanze kunizoea PRESENCE. Hapo Danish aliongea huku akiwa ananipapasa papasa mgongoni na alikuwa anatafuta zip ya gauni nililokuwa nimelivaa ili aweze kunivua lile gauni. Jamani jamani, mwanaume. Unajua kama utakuwa hujawahi kulala na mwanaume kidogo unapata shida kuweza kumzoea mwanzoni. Lakini Danish alinifungua zipo alafu akaanza kuupapasa mgongo wangu. Aliniita kwa sauti ya chini sana. Akaniambia, honey, I like you. Hapo Danish sauti yake ilikuwa ni utofauti sana. Mimi muda huo nilikuwa natetemeka zangu, najiuliza hii mechi itakuwaje? Sijui. Lakini jamaa aliendelea kunipapasa mgongoni, mara kaanza kukishusha kile kigauni. Kwani nataka basi? Nilikingangania vibaya mno, sikwambie mtu. Danish alipoona kwamba sitaki nguo iteremshwe, akasogeza lips zake shingoni mwangu, akaanza pale kunipiga malavu. Alikuwa na hema kwa tabu sana Danish. Yaani unaweza mpaka ukamuonea huruma. Baada ya kunigusa kishingo pale, mimi nikajikuta naanza kulegea mtume. Miguno kama yote alizidi kunyinyonya, nikatulia tuli. Jamaa akawa ananifanya sasa chochote kile ambacho anajisikia. Maana kusema ule ukweli nilikuwa na enjoy sana. Kadiri alivyokuwa anazidi kuni hamham shingoni mwangu, basi nami mdogo mdogo nikawa sasa najirudisha nyuma nyuma, nimguse pale kwenye dudu yake nisikie ina hali gani. Wakati narudisha kiuno nyuma mdogo mdogo, mara nikaigusa bwana. Nikajikuta nimefanya ah. Sasa ule mguno ndo ulienda sasa kummaliza Danish. Kwa sababu alinigeuza faster, akaanza pale kunipiga romance. Danish ana lips laini. Unajua mpaka nikahisi labda nataka kunanii pale pale. Nilikuwa nalia kama mtu vile aliyeingizwa ndudu, kumbe bado ndo kwanza tuko kwenye maandalizi. Kiukweli Danish alininyonya sana, na ilionekana kwenye mapenzi kitu ambacho alikuwa anakipenda zaidi ni kiss. Anajua kunyonya. Yaani wala hata ukereki na mate yake. Wakati jamaa anaendelea kuniandaa pale, mimi nikawa nawaza sijui atanifeel aje, yani sijui itamvutia, yani hamu ilizidi kunipanda.
Na dudu ya Danish ikazidi kulalamika huko ndani kwa ndani. Hamu ilipozidi, Danish aliushika mkono wangu, kisha akauelekeza kwenye vichuchu vyake pale, akaniomba nimsugue pale. Nilifanya hivyo tena, nikawa na vibinyabinya slowly kabisa, huku nikitoa sauti fulani hivi za kichokozi chokozi, si mnajua tena. Danish akaniteremshia kigauni changu chini. Na baada hapo akaanza kuninyonya bwana chuchu zangu. Nyie, nilichobakiwa nacho mwilini ilikuwa ni chupi tu, na Danish alianza kunivua na ile chupi. We, kamzozo ndo kakaanzia hapo. Asikwambie mtu. Yeye alikuwa hajavua nguo hata moja. Alafu mimi anataka niweke utupu, yeye ikiwa bado. Hi? Kiukweli jamaa alihangaika sana, lakini chupi kushuka ngo. Akaomba eti nivue mimi mwenyewe. Jinsi alivyokuwa anaomba sasa. Mpaka udenda unamtoka afanya masiala nini. Akaanza pale naye kushusha nguo moja baada nyingine. Na alipokwisha kuvua nguo zote za juu, mama we, nikageukia upande mwingine. Sikutaka kabisa kumtazama Danish. Na Danish alipoona mimi nimeangalia upande mwingine, akahisi labda nimemchukia sijui. Nikashangaa tu amevaa nguo, then akanifesi akaniuliza, vipi hujapenda? Mimi muda kwanza nikakaa kimya, lakini wala hata sikuchukia. Ni zile tu aibu za mara ya kwanza, si mnajua. Basi jamani, nikashangaa anaanza pale kuniomba msamaha. He? Eti oh baby I'm sorry. Najua nimekukwaza but nisamehe, nilizidiwa, that's why nikajikuta nafanya vitu bila kukuomba ruksa yako. Mnajua Danish alijieleza mno. Mimi kichwani nikawa najiuliza, kwani alimwambia mimi nimechukia nani? Si avue nguo, aniweke chupi upande jamani, azamishe dudu aone kama nitakataa. Kwa Danish pale aliendelea kuniomba radhi pale chumbani. Nikamwambia sikiliza, mimi niko sawa bwana. Wala sijachukizwa na chochote kile. Danish alichukua ile nguo yangu akanipa nivae, then akaniuliza kama usiku nita feel free kuweza kushare chumba na yeye. Nikamwambia ni sawa, mimi niko sawa. Alinikiss pale Danish. Mzee akanipisha nivae, na alihisi siko huru kabisa kuwa utupu mbele yake. Na alivyoondoka basi mwenzenu nikajitupa kitandani pale, nikawa nafanya mazoezi kwamba akija kunindinya basi style nitakazompa inabidi nifanye hivi, nifanye hivi, nimefanya hivi. Nimefanya majaribio pale, na baada ya hapo nikaenda zangu kuoga. Nilipotoka bafuni nikapima haraka haraka zile nguo zangu, then nikavaa moja ambayo mimi naipenda zaidi, kisha nikajilaza kitandani. Muda kidogo Danish akarudi na maua. Mimi nikaamka nikampokea kwa furaha kubwa sana. Kiukweli sikutaka endelee kujisikia vibaya kwa kuhisi labda eti mimi nimemchukia vile alivyoweza kuninyonya utamu, hapana. Nilimkumbatia pale akanisifia, you look good. Mimi nikatabasamu, na baada ya hapo nikamwambia thank you baby. Kiukweli mimi huwa najisikia raha sana nikimuita majina matamu matamu. Basi bana, nilimwomba naye akaoge, maana mida ile usiku ilishaanza kuingia. Tulitakiwa kwenda kupata dina. Kwa Danish alivua nguo zote akavaa taulo. Nyie wanaume hawaogopagi kuvua nguo jamani. Unajua mimi niliona aibu kumwangalia. Nikaangalia pembeni. Jamaa alijiandaa, akamaliza pale tukatoka, tulikula dina, tukaagiza zetu pombe, aisee pombe sijawahi kuweza kumwacha mtu salama. Kwa sababu nakumbuka baada ya kunywa glass kadhaa nilianza kuchangamka. You know zile zikawa nyingi. Na mshikaji alipoona mimi nimeiva akaniuliza, unajisikiaje sweetheart? Nikamwambia najisikia good, I feel good darling. Basi akanikisi pale shavuni na mimi nikajikuta bwana nimerudisha kiss back. Danish unajua kwanza, Danish mwenyewe kwanza alishangaa. Akajua kweli pombe zimenikolea. Basi akaanza kunitega pale na viji maswali vimajoswali vyake kwamba do you love me? Nikamwambia more and more and more. And I promise you to love you forever. Muda nilikuwa naongea na Danish, nikawa niko na chat na ule best yangu yule Cassandra. Na nilimueleza Cassandra juu ya mission yetu na nikamwambia kwamba mimi nahisi kama vile naenda kufeli. Cassandra akaniuliza why? Nikamwambia nahisi kama vile yani naingia kimapenzi na Danish. Na usiku leo natamani hata kumpa mwili wangu usiku mzima aweze tu kusherehekea.
Cassandra akaniambia, oh, kwa mission yetu failed, si ndio? Cassandra aliongea hivyo na kisha akamalizia na kicheko kweli kweli. Alicheka sana rafiki yangu Cassandra. Then akaniambia, naona sasa umeridhika kuweza kuzaa kila mtoto na baba yake shoga yangu. Da. Unajua kuna utani mwingine unaume. Nilichukia Cassandra kuniambia vile, lakini aliniambia ukweli. Na huo ndio ukweli wenyewe ambao unauma. Lakini nikitazama upande wa pili, yeye alitaka nifanyaje? Ni force mapenzi kisa mtoto? Au nimuue mtoto kufuta rekodi ya kuwa niliwahi kuwa kwenye mahusiano na mtu fulani tukazaa mtoto? Sasa Cassandra aliniomba radhi juu ya ile kauli yake. Na baada ya hapo akaniambia kwamba niusikilize moyo wangu vile ambavyo unanielekeza kwamba unataka nini. Kama Danish ananipenda mimi na watoto wangu na ananisupport, then why nishindwe kuwa naye? Kwa hiyo Cassandra alinisisitiza awamu hii niweze kuwa makini na mtu ambaye nimemchagua, ili hata kama tukija kupata mtoto basi tuwe tayari tumeshafunga ndoa. Mimi nilimuelewa. Unajua yeye Cassandra kaolewa huko Ufaransa na tayari ana watoto wawili wa kike na pamoja na wa kiume. Cassandra aliniwish all the best. Neno la mwisho akaniambia kwamba hakikisha huko kitandani unapambana vilivyo, tusikose ndoa. Yaani tusije tukakosa ndoa awamu hii. Kwa tulisha tukucheka, then hao tukaagana. Maongezi kati yangu mimi na Danish yaliendelea bwana, na tulizungumza vitu vingi sana. Sasa mnajua tena pombe pamoja na maongezi ni kama vile mafuta na kitunguu. Na Danish alinioji vitu vingi sana hiyo siku. Aliniuliza kwamba kitu gani nakitamani sana kwenye maisha yangu. Pia nikamwambia natamani sana kuvaa shela. Isije tokea nikafa bila hata kulivaa lile vazi jamani. Kiukweli alicheka sana. Akanishika mkono wangu na akaniambia, bwana, natamani mimi ndo niwe huyo mwanaume atakayekufanya wewe uvae hilo vazi. Bila shaka nilimjibu huku nikawa nimejilaza kifuani mwake kwa aibu mno. Na baada ya kujilaza kifuani mwa Danish, alikiegemeza kichwa chake kwenye kichwa changu, alafu akaniuliza kwamba unatamani lini kifanyike kwa kitu. Kiukweli mimi msikilizaji, nilikuwa natamani sana nifunge ndoa siku ya birthday yangu. Nilikuwa natamani sana. Nilitamani nifunge ndoa siku ya birthday yangu, na nilitaka kila nikisherehekea birthday niwe nasherehekea ile wanaita nini? Anniversary ya ndoa. Kwa tuliendelea kunywa na kupiga story, baadaye tukaondoka kwa ajili ya kwenda kupumzika. Tulipofika chumbani, kitu cha kwanza nilijitupia kitandani. Unajua mimi sio mzoefu wa pombe na huwa sinywi mara kwa mara pombe. Pombe za siku hiyo nilizinywa, zilinilewesha, na Danish alipoona nimejitupia kitandani bila hata kuweza kuvua viatu, akajua hapa kimeumana. Alivua nguo, mimi nikawa na mzumo tu. Kuna kitu nilikuwa nakitaka bwana, kusema ule ukweli. Nilitaka Danish anivue nguo na then aanze kunishikashika. Nilidhamiria kabisa kumpa penzi usiku ule. Na kweli baada ya yeye kuweza kuvua nguo zake, alibakia na boxer tu. Alikuja pale kitandani akanivua viatu, na baada ya hapo akaanza kuhangaika kunivua nguo. Mimi niliendelea kujifanya kama mtu ambaye aloelemewa kama na usingizi hivi, lakini sikuwa mlevi kivile wala hata sikuwa na usingizi huo. Ni katika tu zile harakati za kumtega yule mwanaume, kusema ukweli. Na alifanikiwa kunivua nguo zote, akanibakiza na chupi tu. Alikwenda akazihifadhi zile nguo zangu na kisha akachukua night dress kabatini kwa ajili ya kuweza kunivalisha. Mimi muda wote nikawa na mzumo tu. Na nilipoona anakuja kunivalisha ile night dress, nikaachanisha miguu makusudi, huku nikiendelea kujirusha kama vile mlevi anayehangaika kutafuta usingizi. Nimemtesa sana jamani leo, na lazima nimuonyeshe utamu wa penzi langu. Angalau basi nimpe hata pumziko tamu usiku huu wa leo. Ndicho ambacho nilichokuwa nakiwaza akilini mwangu kwa muda huo. Ile hali ya kulala kimitego kimitego ilianza kumtesa sana jamaa. Kila akitaka kunivisha ile night dress, mimi nilikuwa najigeuza upande mwingine. Baadaye nikaja nikaanza kuivua ile chupi, huku nikawa nalalamika bwana kwamba nimebanwa na mkojo. Nikawa namwambia bwana nivue, nataka kukojoa. Danish alinivua ile chupi maskini. Muda huo dudu yake ilikuwa imeshafura tayari kwenye suruali. Alinibeba akanipeleka chooni, mimi nikakojoa. Yaani wakati nakojoa hivi nikawa tu naiangalia ile ndudu yake jinsi ilivyokuwa imesimama. Mimi mpaka mkojo ukawa unaruka shwa shwa shwa, sikwambie mtu. Nimemaliza pale kukojoa nikakaa pale nikawa nasubiria Danish yani anisafishe. Sipati picha akipitisha vidole vyake huku kwenye kinani changu. Da.
Mbona nitasikia utamu wa hali ya juu. Jamaa kweli akakata tishu akasogea pale nilipokuwa nimekaa, akazamisha bwana mkono wake. Hata hajanigusa kwenye mashavu ya K, mimi pale nikaanza kutoa miguno. Huku nikiwa nimefumba macho kabisa kwa utamu ambao nilikuwa nausikia. Kulia vile ndo nikazidi kumtesa mtoto wa watu. Aliniangalia kwa macho fulani hivi ya hamu sana na kisha akaniuliza, "Hani, je, kuna kitu unakihitaji?" Nikamwambia yes. Hapo namuitikia yes kwa sauti fulani vinyororo, sauti ile kudeka. Akaniambia okay, kitu gani unakihitaji niambie. Nikamwambia nakuhitaji wewe. Baada ya kumjibu hivyo mshikaji akavuta pumzi. Ndudu ilizidi kufurukuta kwenye boxer. Na mimi ndo nilichokuwa nakihitaji, nizidi tu kumtia hamu kali zaidi. Na Danish aliniambia niko hapa kwa ajili yako. Alinikiss na kisha akaniambia nitanue miguu kidogo ili aweze kunisafisha. Nikamwambia kabla hujanisafisha na tishu, nisafishe na maji kwanza. Ukishanisafisha na maji then ndo unikaushe na hiyo tishu. Alileta pale kibomba cha maji ya vuguvugu, nikamwambia bwana sihitaji maji ya moto, nataka maji ya baridi sana. Wanawake huwa mnaelewa, ukijisafishia na maji ya baridi jinsi nani hii sehemu jinsi ya siri jinsi inavyobana, panakuwa kama pa mtoto mdogo, yani unakuwa wa moto. Kwa hiyo jamaa akarudisha kibomba cha maji moto, akaleta pale cha maji baridi, akafungulia pale, kisha akaelekezea huku kwa bibi, akaanza pale kunitiririsha maji yale. Mimi niko hoi, nilikuwa najigeuza geuza tu. Nye Danish alisha kunitazama tu usoni vile ambavyo mimi nilikuwa na enjoy na ubaridi wa wale maji. Mkaka watu alizidi kupagawa. Na mimi nilizidi kuweza kuachanisha miguu yangu. Nikashika mkono wa Danish nikauelekeza kwenye bibi huku. Ule mkono wa Danish niliuelekeza pale kwa bibi, nikautuliza pale na then nikamuomba nioshe. Hapo Danish akana niangalia tu kwa macho ya kutilia huruma yale. Ni kama mtu vile alitaka kuniambia baby naumia, unanitesa. Cheki ilivyosimama, lakini hakusema kitu. Ilibidi ajikaze kiume. Danish alianza pale kupitisha vidole vyake kwenye mashavu ya K yangu. Ah nyie. Kiukweli nilianza kutoa miguno. Na katika tu pale juu ya choo chetu cha kukaa. Jamaa alizidi kunipa utamu, alafu anajua kucheza na hayo maeneo. Yaani taratibu kabisa. Na mimi nilizidisha kelele za mahaba pale Danish alipoanza kunichezea. Kwa bibi huku. Nilimuita majina yote. Na kila alipotaka kuweza kuutoa mkono pale. Kwani nilikuwa nataka sasa? Akitoa na urudisha, namwambia nioshe. Nioshe, niingize kidole kidogo. Kwa niliendelea kuweza kujibinua maskini, nikawa namtesa tu mtoto wa watu. Na hamu zilipomzidia alinibeba kutoka pale chooni akanipeleka bathroom. Aliniomba pale tuoge wote na alifungua maji yakawa yanatiririka tu mwilini mwetu, huku yakiwa tu ananibambia bambia na akawa analalamika kwa hamu nyingi mno zilizokuwa zimemjaa. Mimi nilikuwa namchokoza kimakusudi kwa kujibinua binua mbele yake na kuyasogeza makalio yangu kwenye ndudu yake pale. Alinibana pale pale nisifurukute. Alipenyeza ndudu yake mpaka kwenye kitumbua changu. Sasa akawa ananisugua hivi kwa kutumia kichwa cha ndudu yake. Ah nyie. Inakuna utamu, asikwambie mtu. Hivi mlishaonja utamu wa hiyo starehe kweli? Na nilichokifanya mimi pale nilifunga tu yale maji na kisha nikajibinua vizuri jamaa asipate tabu yoyote ile. Kwa Danish aliendelea kunimasaji pale na ndudu yake katikati ya kitumbua changu. Na mimi nikawa nalia mwanzo mwisho kwa utamu. Aliomba aingize walau kichwa tu, nikamwambia baby ingiza yote. Ingiza yote hata usinihurumie. Baada ya kumpa ile ruhusa wala hakutaka hata kunichelewesha. Aliizamisha taratibu huku akawa ananibembeleza kwa maneno matamu ya mahaba. Na baada ya kuingiza pale akaanza kunisugua. Nyie nyie nyie. Ni tamu asikwambie mtu. Hivi ulishawahi kumlilia mpenzi wako kwenye ile tendo ukimwomba asugue hivyo hivyo na asisubutu kuweza kuchomoa? Kuna pahali ndudu ikizamishwa unakuwa unajihisi kama vile uko peponi. Jamani, sio kwa utamu ule. Ukifika kwenye hiyo stage ndo unaongeaga lugha ambazo hata hujawahi hata kuzizungumza. Mshikaji anatia nyie wala hatatumii nguvu. Anaisukuma tu taratibu afu anaisikilizia pale. Ah, Inakuna vizuri asikwambie mtu. Na Danish alipokuwa anakaribia kukojoa ikabidi sasa mimi nifinye kidogo kwa ndani. Alafu nikawa nazungusha kiuno taratibu kumfanya azidi kuchanganyikiwa na huba la kibongo bongo. Mfanye masiara nini? Ulisha kumfanya mwanaume wako atoe miguno wakati anakutia? Mara nyingi wao hujifanya kama vile ni wagumu sana kwenye tendo, wanabaki wako kimya tu. Lakini kwa Danish, hey, mbona ilishindikana? Haswa pale alipotaka kuweza kukojoa alipiga kelele za kufa mtu. Mjue kuna vile mwanaume akiwa na unguruma masikioni mwako inaletaga hamu fulani hivi. Unajua ilifikia pahala mpaka nikaogopa isije kuwa namuua mtoto wa watu. Ikabidi niachie ndudu yake kwa sababu nilikuwa nimeibana. Alafu nikawa naichezea tu huku ndani kwa ndani. Yaani jamani, jamaa alibaki hoi. Na kama ingekuwa ni mtihani, basi mwenzenu ningepata 100 juu ya 100. Maana niliweza kumtendea haki Danish usiku ule. Nilimpa mpaka akanipigia saluti. Na sijui ni kwa nini mwanaume akisha kuonja ndo mambo ya wivu yanazidi mpaka kero. Danish ana wivu nyie. Sema tu raha ya wivu, anayekuonea wivu awe ana pesa alafu awe anajua kupenda. Danish anabembeleza nyie mpaka unasinzia. Kuna muda ilibidi nimuimbie ule wimbo wa Mbosso ule kwamba ulikuwa wapi wakati nalia lia na mapenzi, ulikuwa wapi? Maana nilikuwa nahisi ni kama vile yeye ndo mwanaume ambaye nilitakiwa kuweza kujuana naye tangu siku ya kwanza. Katika hii dunia bado kuna wanaume kama Danish. Kinachotakiwa ndugu yangu uombe tu Mungu akuletee mwanaume atakayekupenda na kukusubiria mpaka pale utakapokuwa tayari. Jamaa aliningoja sana kusema kweli, lakini kwa sasa ni wakati wangu kuweza kumfurahisha. Ile vocation ilikuwa ni kama vile ndo tuko honeymoon, maana tulikulana mpaka vikojoleo vikawa vinalalamika. Kiukweli sikuona kama kuna umuhimu wa kuendelea kubania penzi, na ukizingatia ndo nimeshaonja ndudu ya Danish. Nimeijua ladha yake, jinsi ilivyokuwa tamu. Popote mimi nilikuwa naitaka tu. Na baada ya vocation yetu tuliweza kurudi German, na Danish hakutaka tena niendelee kukaa peke yangu. Alihamishia kila kitu changu nyumbani kwake na akaniambia nikae pale mpaka tutakapoweza kufunga ndoa twende kuishi wote huko Italia. Nilihamia kwake rasmi. Nikawa naishi na mwanangu pamoja na Soja yule mbwa wa Danish. Wakati huo Danish yeye alikuwa yuko kazini huko nchini Italy. Mapenzi ya dhati kati yetu yalizidi kuweza kushamili na Danish alinipenda sana. Nilipokaribia siku yangu ya kuzaliwa nilimwomba Danish ruksa nirudi Tanzania nikawaone mdogo wangu pamoja na mtoto wangu Holden. Danish alinikubalia na akaniambia tukishafunga ndoa na kuanza kuishi pamoja atawafanyia mpango Terry na Holden waje tuishi pamoja. Na alifanya shopping ya vitu vya kuweza kurudi navyo nyumbani. Nikaondoka na kadi kadhaa za kuweza kuwapelekea marafiki zangu wa Tanzania niliokuwa nimewachagua wawepo kwenye siku yangu ya harusi. Katika kipindi chote hicho mimi na Lennon hatukuwa tunawasiliana tangu kipindi kile mke wake alipoweza kunitumia watu kuweza kunipoteza. Mimi niliogopa sana kusema ule kweli. Na kama mnakumbuka, hata nilipoweza kuja kumtafuta Lennon ili nimuelezee kitu anachotaka kuweza kunifanyia mke wake, lakini Lennon alianza kunifokea na akanihoji kwamba namba yake mimi nimetoa wapi, kabla hata kunisikiliza shida yangu ambayo ilionifanya mimi mpaka nilazimike kumtafuta. Yeye alianza tu kunilalamikia. Na siku hiyo ndo nakumbuka ni ndo siku ambayo niliapa ya kwamba sitokuja tena kurudia kumtafuta tena Lennon, na nilipanga kumnyosha. Kikweli nilimpenda sana yule jamaa mpaka akajiaminisha kwamba mimi sina uwezo wote ule kuweza kuchomoka kwake. Mimi simlaumu kwa kila kitu, maana ana mazuri yake Lennon, tena mengi tu aloweza kunifanyia kwenye maisha yangu. Hata hivyo nilishapanga nikishafunga ndoa lazima nimtafute, nimhabarishe ya kwamba mimi sio wake tena na pete yake nairudishe. Kiukweli safari yangu ya kurudi Tanzania ilienda vizuri sana. Nilifanikiwa kurudi nyumbani salama salamini pamoja na mdogo wangu, nilimkuta salama na tayari alikuwa ameshamaliza mitihani yake ya form 4. Alikuwa anasubiria matokeo. Wakati nimechumbiwa na Danish, sikumwambia Terry, sikumwambia kabisa. Na siku nimerudi nyumbani ndo nilipanga sasa kumueleza kila kitu. Wakati namgawia Terry zawadi zake, alianza pale kunipigisha story kuhusu mahusiano yangu. Akaniambia, dada, hivi mmefikia wapi na yule mwanamume wako Lennon?
Naona kama vile mko kimya sana na ni mara ya pili sasa unasafiri wewe mwenyewe tu. Nini ambacho hasa kinachoendelea? Terry aliponiuliza hilo swali, kiukweli mimi sikuona haja ya kuweza kumficha. Nilimwambia Terry kila kitu kilichoweza kunitokea kwenye mahusiano yangu mimi na Lennon. Sasa nilipomsimulia Terry, mdogo wangu akaniambia, "Hey, dada, si nilikwambia kabisa mimi nilimfuma yule mwanaume akizungumza na mwanamke kwenye simu, ila dada hukuniamini. Mimi sikio nimemfuma, aliogopa mpaka akataka kunipa na pesa ili nisikwambie. Lakini mimi nilizikataa pesa zake na nikamwambia lazima nikwambie dada, maana unamchezea dada yangu na unampotezea muda." Sasa Terry alivyokuwa ananiambia hivyo, kwanza nikamkumbatia mdogo wangu. Nikamkumbatia nikamwambia usijali. Usijali hayo kwa sababu imeshapita na tayari mimi huyo mtu nishamsahau. Terry unajua alishangaa, akaniuliza sasa umewazaje kumsahau kirahisi hivyo? Aliponiambia hivyo Terry, mimi nikamwonyesha kidole changu kilichokuwa kina pete mpya ya Mr. Danish. Nikamwambia hebu angalia hapa. Mimi tayari ni mchumba wa mtu mwingine. Na hivi karibuni naenda kufunga ndoa mdogo wangu. Terry kusema kweli alishangilia sana, huku akisema anatamani sana shemeji yangu mpya awe ni yule mkaka aliyotusaidiaga kipindi ambapo tulipokuwa kule Jerumani. Nikamwambia ndio mwenyewe, ndio huyo huyo Mr. Danish. Kwa hiyo mimi na Terry kusema kweli tulifurahi sana. Tulifurahi kwa pamoja, tukacheka, tukalia pale kwa furaha, na baada ya hapo tukafunga safari kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwa Prince. Nilihitaji kwenda kumfanyia surprise rafiki yangu, nione anaishi vipi na mtoto wangu. Kwa hiyo tulifika nyumbani kwa Prince usiku kama wa saa 2 hivi, tukawakuta pale wanakula. Prince bado alikuwa yuko bachelor ujue. Alikuwa anaishi yeye mwenyewe. Msichana wa kazi alikuwepo pia pamoja na mwanangu ambaye ni Holden. Kwa hiyo tulienda pale bila hata taarifa, bali tukakaribishwa pale kwa furaha kubwa sana. Mwanangu kwanza alifurahi sana Holden kuweza kuniona, na hata Prince pia alifurahi sana kuniona. Tulikula pale pamoja nao, na baada ya hapo mimi niliwagawia zawadi zao na nilimpatia Prince kadi ya kuweza kumwalika kwenye harusi yangu. Alinipongeza sana kusema ule ukweli. Usiku huo tulilala kule kule kwa Prince. Hakuwa na shida tena. Yaani tulipomaliza tu tofauti zetu hatukuwahi kuwa na tofauti tena. Na Prince aliniambia lazima nije kwenye harusi yako na nitakununulia zawadi nzuri sana. Kwa hiyo tulicheka pale. Kisha nikamuuliza zawadi gani umepanga kuweza kuninunulia. Akaniambia ni surprise, subiri utaiona na lazima tu utaipenda. Kiukweli ilikuwa ni raha sana kwa kweli. Na nilimtania na kumwambia kwamba umri unaenda huo. Mtoto wetu Holden anahitaji kupata udogo zake bwana. Alicheka sana Prince na kuniambia bado bwana mimi nipo sana ila natafuta. Siku zangu mimi za kukaa nyumbani ziliniishia, ikabidi nirudi Marekani, Amerika, kwa wakwe zangu kwa ajili ya kufanya maandalizi ya harusi yetu. Hatukupanga kufanya harusi kubwa, harusi ya kawaida tu, na nilialika watu wangu wachache na Danish naye alialika watu wake wachache. Kikubwa tulichokuwa tunakihitaji ni ndoa tu ipite kwa amani. Ndicho ambacho tulichokuwa tunakihitaji. Siku mbili kabla ya ndoa walikuja ndugu zangu na marafiki kadhaa kutokea Tanzania. Mmoja wapo alikuwa ni Prince. Terry alikuwepo na mtoto wangu Holden alikuwepo. Kiukweli nilifurahi sana kuwaona na wapenda mno. Kwa niliwapokea pale na kuwapeleka hoteli kwenye hoteli maalum iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya wageni. Na kabla sijaondoka hotelini pale, Prince aliniambia kwamba kuna zawadi yako nimekuletea, naomba uniruhusu niweze kukupatia. Nikamwambia ni sawa, nipe tu zawadi tena. Basi Prince aliingia chumbani kwake akatoka na kibox fulani hivi kidogo dogo. Akaniomba kile kibox nifanye nikifungue. Nilipokifungua kule ndani nikakutana na keki bwana. Hivi kweli keki ndo kitu Prince alichonizawadia jamani? Unajua kikeki kenye kidogo. Kwa bongo ni kama 20,000 tu ndio keki ambayo ameniletea jamani. Nilicheka na kisha nikamwambia asante. Vipi umeipenda? Nikamwambia nimeipenda. Nilibeba ile keki nikaingia nayo chumbani kwa Terry. Na wakati naondoka nikaiacha huko huko chumbani kwa Terry. Mimi sikujua kama Prince alikuwa anafuatilia kuhusu ile zawadi. Wakati nakaribia kufika home akanitumia message. Akaniambia na maana hujaipenda ile zawadi yangu. Zawadi ambayo mimi nimekuletea. Nikamwambia kwa nini Prince? Kwa sababu umeiacha, mimi nilitarajia kwamba utakata tule tusherekee, maana kesho kutwa unaenda kufunga ndoa. Sio jambo dogo.
Please, nakuomba sana, ukirudia hiki kidogo nilichokuletea usikidharau. Kumbuka mimi nimekubebea kwa ajili yako. Kiukweli Prince alinisisitiza sana, na hata hivyo sikuwa tayari kuweza kurudi. Yaani keki tu ndio nichomeshe mimi mafuta. Nikamsikiliza Prince, tayari mimi nimeshakaribia na home, nitarudi kuweza kuichukua hata kesho nikija kuwaona. Hapo sawa. Hapo Prince aliitikia sawa, lakini kama vile ni mtu ambaye hakupenda. Mimi sikujali kiivo. Kesho yake asubuhi nilipoenda kuwaona hotelini, niliweza kuikuta ile keki iko vile vile nilivyokuwa nimeiacha, na nikamwambia Terry alete kisu akate ile keki tu ile. Na Terry alipokata ile keki nikasikia anapiga kelele. Mpaka nikajiuliza kuna nini. Kwa niliinuka pale haraka kuangalia kuna nini. Kuchungulia ndani ile keki nikakuta kuna funguo. Nikaichomoa nikafungua kutoka kwenye kikaratasi. Ni kama vile funguo ya gari. Terry akaniambia hebu tukate tena. Kukata tena katikati tukakutana na kundi lingine la funguo kama za nyumba hivi. Ha. Ile keki kumbe ilikuwa ni kama pambo tu, lakini ilifunika vitu vya thamani mule ndani. Kwa chini nilikuta kadi iliyoandikwa ujumbe huu kwamba tangu nikujue umekuwa ni mtu mwema sana kwangu na kwa mtoto wetu. Princess, wewe ni mtu mwema sana kwa kutokea kwenye maisha yangu. Asante kwa msamaha ulionipatia juu ya makosa yangu yote niliyowahi kukutendeaga. Asante kwa zawadi hii nzuri ya mtoto ulioweza kunipatia. Wewe ndio sababu ya mimi kukubarika na kuwa kijana mwenye adabu na heshima kwa kila mtu. Wewe ndio sababu ya mimi kuitwa baba, na asante sana kwa hii zawadi. Ilikuwa ni ndoto yangu kuja kukuoa na kuishi nawe pamoja na mtoto wetu. Na siku zote nimekuwa nikijenga jumba la ndoto zangu nitakalokuja kuishi mimi na wewe kama tungebahatika kuja kuoana. Kwa kuwa mimi na wewe tulishindikana kuwa pamoja kama wanandoa, basi zawadi hii niliyokuwa nikiiandaa kwa ajili yangu mimi na wewe, naomba nikukabidhi wewe na familia yako. Nyumba hii utaishi wewe na familia yako. Mkirudi Tanzania mtofikia tena hotelini wala kwenye apartment, mtafikia kwenye hii nyumba ninayokukabidhi leo hii. Na hii gari ninakuzawadia ili mkiwa mnarudi Tanzania kuja kusalimia ndugu na jamaa, basi msipate usumbufu wa kutafuta usafiri. Gari hili litatumika katika safari zako wewe na familia yako. Please naomba upokee hivi vidogo ninavyokuzawadia leo hii. Mimi kama mzazi mwenzio nafurahi sana hatua uliofikia katika maisha yako. Mimi nakuombea ndoa yako ikafanyike salama na ikadumu. Msikilizaji, kusema kweli, mimi kusema ukweli, yani ule ukweli wa Mungu, sikuwaza kama ile keki ilikuwa ina vitu vya thamani kiasi kile. Nilimfuata Prince chumbani kwake bila hata kubisha hodi. Nilikwenda nikamkumbatia huku machozi mengi sana akinitoka machoni. Nikamwambia asante sana, asante sana. Hapo nilikuwa namshukuru Prince huku nikiwa nimepiga magoti. Prince aliweza kuniinua na kunikumbatia, akaniambia sioni kitu chenye, yani sioni kitu chenye thamani cha kuweza kukulipa kwa wema wako ulionitendea. Pokea hiki kidogo na nina imani kitaweza kukufaa. Furaha yangu ni kuona mkiwa na nyumba. Na ninamshukuru Mungu nimeweza kutimiza hili kwa ajili yako na familia yako pia. Kiukweli nilimkumbatia Prince tena na tena huku nikimwombea azidishiwe zaidi na zaidi pale alipoweza kutoa, asipungukiwe kamwe. Hapo ndio nilipoamini kwamba usijaji kitabu kwa juu juu, tufungua kwanza usome uyajue yaliyomo ndani. Nilidharau ile keki, lakini ndo ilibeba vitu vya thamani kubwa sana. Prince alinizawadia jumba kubwa la kifahari alilokuwa amelijenga maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam. Ni nyumba ambayo mpaka leo hii tukirudi Tanzania huwa tunaishi huko. Alinizawadia gari zuri sana na mpaka leo hii bado lipo na ninalipenda sana. Kama usimhukumu mtu siku zote, hata kama adui yako wewe muombee tu mema. Huenda ipo siku adui yako atabadilika na atakuwa mtu mwema sana kwenye maisha yako kama ilivyokuwa kwa Prince. Maandalizi yote kuhusu ndoa yangu na Danish yalikamilika. Na hatimaye iliwadia ile siku yetu ya muhimu sana. Na siku ya ndoa, Danish na ndugu zake waliweza kuwasili katika eneo husika la kufungia ndoa. Ndugu, jamaa na marafiki wa pande zote mbili waliweza kuwasili katika eneo lile, wakawa wananingoja mimi tu bibi harusi niweze kuwasili pale tukamilishe zoezi letu. Baada ya kupambwa na kuvalishwa lile gauni jeupe refu lenye nakshi na urembo wa kuvutia, nilivishwa na shela katika kichwa changu, ikafunikwa kabisa na uso wangu kama ilivyokuwa kawaida ya bibi harusi. Kwa hiyo mimi nilipendeza kusema ukweli. Na kabla hatujaondoka kuelekea kanisani, tuliomba Tuliomba pale, alafu kisha niliongea na mamangu aliyekuwa yuko nchini China, bado alikuwa akiendelea kutumikia adhabu yake gerezani. Nilikuwa nimeshaomba sana siku yangu ya kuolewa ikifika, at least mama apatiwe hata dakika kadhaa tu za kuweza kuniombea heri kwenye siku yangu. Sauti mamangu ilisikika ikiniambia kwamba umependeza sana princess wangu. Pale pale mimi nilianza kulia na mama aliendelea kuzungumza akaniambia kwamba naomba Mungu akutangulie kwa kila kitu mwanangu. Siku yako ya ndoa ibarikiwe na ndoa yako idumu milele na milele. Nakemea kila jicho la husda lisikuone wewe wala mumeo, nawapenda sana na waombea mkasikilizane na kuelewana. Kiukweli machozi mengi mimi yalizidi kunitiririka machoni, huku nikiendelea kuyasikiliza maombi pamoja na baraka alizokuwa ameninenea mamangu mzazi. Bado nilikuwa naikumbuka ahadi yangu niliyompa mama yangu ya kuja kumtoa gerezani, kwamba lazima nihakikishe mamangu anakuwa yuko huru. Yote niliwaza huku bado nikiwa naendelea kulia bila hata kujizuia. Kiukweli inauma sana kuolewa bila wazazi wako kuwepo, inauma. Matron aliyekuja pale kunipamba na timu yake waliniomba nijizuie nisilie sana, kwamba inatosha. Sote tulipangusa pale machozi, wakarudia kuniweka sawa usoni, na baada ya hapo tukaondoka kuelekea kanisani. Mwendo ulikuwa ni wa taratibu sana, na baada ya muda mchache tuliweza kufanikiwa kuwasili katika kanisa ilipotakiwa kuweza kufungwa ndoa yetu. Tayari watu wengine walishawasili pale. Matron na wasaidizi wake waliweza kunisaidia kushuka kwenye gari na kisha wakaniweka sawa gauni pamoja na shela yangu. Nilikuwa kama kamdoli hiyo siku. Yes, nilipendeza sana, na wakati nilipokuwa napiga hatua taratibu kuelekea ndani, ghafla simanzi ikaanza kunivaa. Unajua mpaka nikawa nawaza. Nilikuwa nawaza vitu vingi sana vilivyonifanya mpaka nianze kulia mimi mwenyewe. Nilijikuta naanza kulia. Unajua nilimwaza sana bibi yangu marehemu na nilitamani sana siku kama ile awepo pembeni yangu, aniongoze na kunisifia. Nilimwaza mno kipenzi chetu baba aliyekufa kifo cha uchungu, kifo cha maumivu. Naweza tu nikasema endelea kupumzika kwa amani baba, tunakukumbuka sana. Nilimkumbuka sana mama ambaye bado alikuwa yuko nchini China, aliendelea kusubiria tu siku yake ya hukumu ya kunyongwa ifike. Kiukweli mimi nililia sana. Niliwazia familia yetu ilivyosambaratika ndani ya muda mfupi sana. Machozi yakawa yananimwagika tu. Niliendelea kutembea taratibu. Mbele yangu nilikuwa naongozwa njia na vijana wangu, Houston pamoja na Holden. Pembeni yangu alikuwa mdogo wangu Terry ambaye yeye pia alionekana kutawaliwa na sura ya simanzi. Najua ni vingi alikuwa anakiviwaza. Nyimbo ya Nandy, Mimi ni wa Juu, ndio wimbo ambao niliomba uniwekee wakati nikiwa naingia pale ukumbini. Niliendelea kupiga hatua huku matroni wangu akijitahidi sana kunipangusa machozi mengi, machozi mengi yalikuwa yananitoka machoni mwangu. Mdogo wangu Terry naye pia alianza kulia kusema ule kweli. Najua kuna mengi tuliweza kuyapitia ndio. Na hizi ndo ambayo alikuwa anayakumbuka kichwani mwake. Hakuna aliyejua wala kuota ya kuwa kuna siku tutakuja kufanya sherehe yoyote kubwa kama ile ndani ya nchi ya Marekani. Huyu Mungu huyu huwa anapanga kila kitu tunachokipitia wanadamu. Kuna muda tunapitia magumu ya kukatisha tamaa, lakini huwa anatutia nguvu na tunainuka na kusonga mbele. Vilio vyetu vilikuwa ni vya huzuni nyingi sana tulizopitia huko nyuma, lakini pia na machozi ya furaha kwa pale Mungu alipoweza kutufikisha, na nina imani tutafika juu tena na juu sana, tunaweza nikasema hivyo. Kuna muda mambo mengi magumu uliwahi kuyapitia huwa yaani yanajikusanya hivi pamoja, alafu yanakuja kichwani mwako. Kila unapoyakumbuka yote hayo, sometimes unaweza kujikuta tu unatawaliwa na huzuni pamoja na kilio bila hata mwenye kujizuia. Mimi kilio changu kilimliza mpaka Danish. Alilia sana huku akipiga hatua kuja kunipokea. Alinishika mkono kwa pamoja tukapiga hatua madhabahuni. Zoezi la kufungishwa ndoa lilianza pale kutekelezwa. Ilifanyika ibada fupi ya ndoa na baada ya hapo mimi na Danish tulifunga pingu za maisha. Alinivalisha pete ya upendo katika kidole changu, nami nikamvalisha pete katika kidole chake, na zoezi hilo liliweza kuambatana na viapo kadhaa. Na baada ya kumaliza tuliweza kukumbatiana na kisha mchungaji akamruhusu sasa mme wangu aweze kunipiga pale kisi mbele kila mtu pale, maana tayari nilishakuwa halali wake. Kweli tulipeana pale mabusu na baada ya hapo tukamalizia na taratibu zingine pale, na baada ya hapo tukaondoka kwenda kusherehekea sasa ndoa yetu. Wakati tupo kwenye gari tunaelekea kufanya photoshoot, niliomba simu yangu nipate kujirekodi kidogo na mume wangu kwenye gari. Tukajirekodi pale picha za pamoja na mume wangu, mimi na Danish, sote tukiwa watu wenye furaha sana. Kwa tukapongezana pale. Nikamshukuru kwa kuweza kunivalisha lile vazi la ndoto zangu, lakini pia pendo la milele linalowakilishwa na pete aliyokuwa amenipatia kidoleni mwangu. Baada ya kufika eneo la picha, tulifotoa mapicha mengi sana ya ukumbusho, na baada ya hapo tukaenda kupumzika tukisubiria mida ya sherehe usiku. Kila kitu kilienda sawa msikilizaji, na usiku ulipofika tulielekea ukumbini. Sherehe ilianza kama kawaida. Wakati sherehe inaendelea pale ukumbini, mimi nilipigiwa simu. Nilipokea ile simu, nikawa nashindwa hata kusikilizana na mtu aliyekuwa amepiga kwa sababu ya kelele. Ilibidi ninyanyuke kuelekea chooni ili niweze sasa kumsikiliza aliyekuwa amenipigia na shida gani. Maana nilikuwa nakata anapiga, nakata anapiga. Nimefika chooni nikajiweka pale sawa, nikawa najichekicheki kwenye kioo, na baada ya hapo nikampigia huyo mtu. Ilisikika sauti kama ya kike ikinipongeza kwa kufunga ndoa. Wakati nauliza ni nani, nikashangaa mlango unafunguliwa. Wakati namuelekeza mtu aliyekuwa anataka kuingia chumba nilichopo ya kwamba huku kuna mtu, nikashangaa nazibwa kitambaa puani na mdomoni. Pale pale nilijikuta napoteza fahamu aisee. Baada ya kupoteza fahamu kule washing room, sikujua tena kilichoweza kuendelea. Mimi nilikuja tu kushtuka usiku kama saa 7 hivi niko chumbani. Ni katika apartment moja hivi. Kulikuwa kuna giza sana, na baada ya kuamka nilianza kupiga kelele, mara ghafla taa zikawashwa. Lennon ndiye aliyekuwa amewasha taa na alikuwa kalewa chaka chaka. Alianza pale kunipigia makofi huku akawa anacheka sana na kuniambia kwamba hongera sana. Nikamwambia kwa nini umenileta hapa? Umeniharibia siku yangu, usiku mzima mume wangu atakuwa anahangaika kuweza kunitafuta kila sehemu. Hebu niache niondoke Lennon. Huna nafasi tena kwenye moyo wangu. Sasa baada ya kumwambia hivyo, jamaa akapigiza glasi ya pombe chini kwa hasira. Kisha akanibinya na kuniuliza kwa nini umefanya hivi? Nilikwambia nitarudi. Kwa nini umenisaliti? Kipi ulichokikosa kwangu mpaka ukaamua kwenda kufunga ndoa na yule mpuzi? Nikamwambia hujui nilichokuwa nakikosa kwako? Nilikosa upendo, nilikosa muda, nilikosa ulinzi. Hujawahi kunipenda Lennon. Wewe uliniweka tu mimi kama side chick, na tena nakuonya. Koma kumuita mume wangu ni mpuzi. Wewe ndo mpuzi Lennon. Lennon alinipiga sana hiyo siku. Na akaniambia kwamba huyo mwanaume sitokaa nimuone mpaka siku nakufa. Mimi vitu vingapi nimekufanyia Presence? Unahisi kwamba rahisi sana mimi kukuacha ukaishi na mtu mwingine, si ndio? Nilikupa mimi kila kitu na mimi ndo mume wako. Na kuhakikishia, ukiendelea kumtetea huyo mpuzi mwenzio, nyote nitawaua. Tena nitaanza na wewe usiku huu huu. Hapo Lennon alizidi kunitishia na kuniadhibu na akaniambia kwamba ndoa niliyokuwa nimefunga na Danish sio ndoa halali, bali mimi tayari ni mke wake. He? Huyo mpaka nikashangaa, hivi kumbe wanaume wa kizungu nao wanapiga wanawake? Tena alinizabuana haswa na ngumi zake alikuwa analenga usoni sehemu zinazoonekana sana. Huyo mpaka nikaona huyu jamaa ataniua kweli. Ikabidi niache kwanza kiburi, nikapiga magoti nikamwomba msamaha. Nilimuomba asiniue na nikamwahidi kuweza kutekeleza chochote atakachoweza kukihitaji. Msikilizaji, mimi nilikuwa nishapigika na vuja damu kila kona, puani, mdomoni. Lennon aliniambia kwamba nikitaka amani itawale, nidai talaka kutoka kwa Lennon. Imagine, ndo nimefunga ndoa, hata kabla sijaonja ladha ya ndoa eti naambiwa niombe talaka. Na nilipomuuliza kuhusu yule mwanamke wake yule Fantas, akaniambia kwamba bado anamalizia kuweka sawa vitu vyake na then atamwacha aje tuishi sote. Mimi nikamwomba muda. Wakati yeye anaweka mambo yake sawa, aniache na mimi nikaifurahie ndoa yangu japo hata kidogo tu. Msikilizaji, mimi kwa wakati huo nilikuwa nimeshampenda Danish. Sikuwa na mapenzi tena na Lennon, na ndio maana nilikuwa namsihi at least anipe muda mchache tu wa kwenda kufurahia na mume wangu.
Na nilimwambia Lennon sitaki kumuumiza Danish kwa sababu kanisaidia mambo mengi sana, na yeye ndiye aliyeweza kuniokoa mimi kutoka kwenye mikono ya majambazi waliotumwa na mke wake kuja kuniua. Kama asingekuwa Danish, mimi na mwanae Houston, nikamwambia tungekuwa tumeshakufa siku nyingi sana. Ni siku nyingi sana zimepita mimi na Houston tutoke kwenye himaya yako. Na ulijua tuko wapi? Kwa kipindi chote kwa ulijua? Hivi Lennon, unakumbuka mara mwisho mimi nilikupigia ulinijibu nini? Ningeishi vipi na mtoto kama sio Danish kutusaidia? Kwa siwezi kumuumiza mtu huyu maana kanisaidia vitu vingi sana. Tuache tu please na kuomba Lennon. Kwa hiyo ina maana mimi sijawahi kukusaidia kwa chochote. Hapo Lennon alinihoji huku akininua kutoka pale chini kwa kuweza kushika shingo yangu. Jamani katili. Unajua ni nyonga. Nikamwambia hata kama ulishawahi kuweza kunisaidia, haijalishi, lakini maisha lazima yaendelee. Ulitaka nifanye nini ili hali wewe ulishindwa kuweza kueleweka? Nani unamtaka kati ya mimi na mkeo? Mimi na Lennon tulitupiana maneno mengi sana, na baada ya hapo Lennon akaniambia hakuna mtu akuweza kuichukua nafasi yangu kwako. Chochote alichokusaidia Danish wako mimi nitaweza kumlipa. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuweza kumwagiza mwanasheria apeleke karatasi za talaka kwa Danish kesho mapema, la sivyo nitakuwa. Hapo Lennon alikuwa anaongea yuko very serious. Alikuwa ananiambia kuliko nikaishi na Danish bora nife ili yeye na Danish wakose wote. Kutoka mikononi mwa yule ibilisi bila kufuata kile anachokitaka ilikuwa ni ngumu sana. Ilibidi nimkubalie kile anachokitaka, nina imani Danish ataweza kunielewa juu ya hili. Na kweli siku iliyofuata Lennon alimuita mwanasheria wake wakazungumza, na baada ya hapo mwanasheria akaniletea karatasi akanielekeza sehemu ya kutia saini. Nilifanya kama walivyonielekeza, na baada ya hapo karatasi zikatolewa kopi, zikapelekwa mahakamani, zingine zikapelekwa kwa Danish. Nililia sana huku nikimwomba Mungu Danish anielewe juu ya hili. Baada ya kusaini karatasi zile za talaka, nilitua pale daktari akaja kunitibu. Kumbuka usiku wa jana Lennon alikuwa amenipiga sana vibaya mno, na nilikuwa na majeraha ya kutisha kwa sababu sura kwanza ilijaa madoa ya vipigo. Nilipewa dawa za maumivu na za kuyatibu yale majeraha, nikaambiwa nifanyaje, nipumzike, tusikilizie majibu ya Danish kuhusu talaka. Zilipita siku kama mbili tukiwa tuko kimya kimya, sijui nini kinaendelea, na muda huo simu sina, nimetolewa na pale aliponipeleka Lennon ulinzi ni wakufa mtu asikwambie mtu. Siku moja Lennon aliweza kutoka kuanzia asubuhi akaja kurudi usiku. Na alivyorudi aliniambia kwamba tunatakiwa kuweza kuondoka haraka sana USA. Alinipatia simu yake akaniambia eti nimpigie mdogo wangu aniletee mtoto. Na sehemu alipotakiwa kuleta mtoto ni tofauti na pale mafichoni. Hakutaka kabisa tugundulike tulipo. Mimi nilimpigia Tele nikamjulia hali vizuri tu, na kabla hatujaongea chochote mdogo wangu akaniuliza, dada, kama ulikuwa humtaki Danish ungemwambia tu mapema dada. Siku ile Shelo ilivyotoroka dada mwenzio siku mzima alihangaika kukutafuta dada. Sasa hivi unamletea karatasi za taraka kweli dada? Hivi Danish akifa leo utaiambia nini familia yake dada? Utauambia nini ulimwengu dadangu? Kwa nini unafanya hivyo? Teli mdogo wangu alilia sana huku akinilaumu kwa kila kitu. Nilishindwa jinsi ya kuongea naye kwamba nimueleze kila kitu, maana Lennon alikuwa amenisimamia pembeni yangu. Mimi nikamuuliza Terry kwa nini kimetokea. Nilimhoji Terry kwa kilugha chetu, maana Lennon ni Kiswahili baadhi ya maneno anaelewa. Nikasema natumai Danish yuko salama. Terry, hebu niambie mdogo wangu. Terry pale ndo akaniambia, dada, Danish baada ya kupokea zile karatasi za talaka alipata mshtuko mbaya uliompelekea mwili wake kupooza kuanzia kiunoni kushuka chini. Hapo msikilizaji, mdogo wangu Taylor alinieleza ya kwamba hali ya Danish ni mbaya sana, na mpaka muda tulipokuwa tunazungumza bado alikuwa yuko hospitalini akiyapambania maisha yake. Kiukweli mimi niliumia sana, lakini nitafanyaje? Lennon alipoona anazungumza sana kilugha na mdogo wangu, alikata ile simu na kisha akaniambia nimpigie tena Taylor niongee lugha ya Kiingereza na nimwambie alete mtoto, hakutaka maongezi mengi. Nilimwomba mdogo wangu amlete Houston, sehemu ambayo nilikuwa nimemwelekeza. Kwa hiyo nililetoa mtoto, lakini sikuweza kuruhusiwa kwenda kumchukua mikononi mwa Terry. Alitumwa mtu akaenda kumchukua yule mtoto na kisha akatuletea. Siku hiyo hiyo usiku Lennon aliniondosha USA, akanipeleka sehemu tofauti, nyumbani kwa rafiki yake. Alikuwa Kashaongea na huyo rafiki yake kwa kila kitu. Na tulipofika huko kwa rafiki yake akanikaribisha tu, na baada ya hapo akaniambia ndani ya siku 2-3 atarudi kuja kuweza kutuangalia. Rafiki wa Lennon alikuwa ni wa kiume, ni mbaba fulani hivi, sio mzee wala hata sio kijana, umri wake uko hapo katikati. Nilikaa na yule baba kwa siku kadhaa hivi, nikawa namchunguza nijue udhaifu wake uko wapi, niweze kutumia udhaifu wake ili niweze kutoroka pale kwake nirudi kumwangalia mume wangu Danish. Yule mwanaume sijui hata anafanya kazi gani, maana ya muda wote hukaa nyumbani tu kuweza kunilinda mimi. Nahisi labda kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kunilinda mimi na Houston, na alikuwa kwa makini sana kupita maelezo ya msikilizaji. Bado mimi sikuwa naruhusiwa kuweza kutumia simu wala kutoka nje ya ile nyumba. Nifanyaje ili niweze kutoka humu ndani? Unajua mpaka nilichanganyikiwa. Siku moja nilifanya naumwa sana, nikawa nalia, nikawa nalalamika kwamba siko sawa kwenye mwili wangu. Unajua msikilizaji, mimi ni mwigizaji mzuri sana. Niliweza kumuigizia yule mwanaume mpaka akaamini kwamba kweli mimi naumwa. Alipiga simu haraka haraka kwa Lennon akamwambia kwamba mwanamke wako anaumwa sana, hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya mno, tunaweza hata tukampoteza kama tutazembea kumtafutia tiba ya haraka. Lennon sijui hata alikuwa yuko nchi gani. Alimwomba yule jamaa atafute daktari haraka aje kunitibia pale nyumbani kwake. Taratibu za kutafuta daktari ziliweza kufanikiwa. Alikuja pale daktari kunifanyia vipimo na kisha aweze kunipatia tiba. Raha ya mwili wa binadamu bwana, haujawahi kukosa ka ugonjwa kokote. Hata kama haumwi, lakini ukipimwa mwili mzima lazima tu utakuta tu na kitu fulani. Daktari akaniambia sijui ni vitu gani, sijui viko sawa mwilini mwangu, ni hali ambayo iliyosababishwa na hali ya hewa. Akanipatia dawa na kabla hajaondoka nikamshika mkono. Akageuka yule daktari kunitazama, nikamwambia daktari, nimekuwa na tatizo la kukosa usingizi kwa takriban siku 6. Leo naomba unipatie dawa ya usingizi nipate kupumzisha kwanza akili. Yule daktari akaniambia hakuna shida. Tena alinijibu na kufungua kisanduku chake cha dawa, akaniangalizia dawa nzuri za kuleta usingizi. Kuna dawa za vidonge dadangu, lakini pia kuna dawa za sindano. Lakini vidonge vimeniishia. Hapa sina. Lakini kama utaweza kujidunga sindano nikuachie hii ya sindano. Nikamwambia ndio daktari, nitaweza, wewe nipatie tu. Na kweli alinipatia dawa na kisha akanielekeza namna ya kuweza kujidunga. Niliificha ile haraka, maana ile dawa ya usingizi nilitaka kumpa yule jamaa asinzie ili mimi niweze kutoroka mule ndani. Basi baada ya daktari kuondoka, nilimwambia yule jamaa ninahisi njaa, nahitaji chakula nile ndo ninywe dawa zangu. Akaniambia bila shaka madam, ungependa nikuandalie nini? Nikamwambia nahitaji chakula cha kikwetu cha Kiafrika, wewe wala hata huwezi kukiandaa, nitaandaa mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Ah, lakini unaumwa, bosi akijua nimekufanyisha kazi yoyote ile hatonielewa. Nikamwambia usijali, hapa tuko wawili tu. Nani wa kumpa habari huyo bosi wako? Alafu umependeza sana, unavutia na hilo shati ulilovaa, unaonekana kama vile kijana mdogo. Pale sasa nikaanza kumlainisha, akaanza kukinua kinua meno. Kichwani mimi nikawa nacheka tu. Nikawa najiambia we mbwa wewe, nitakukomesha muda sio mrefu. Kwa hiyo nilikwenda pale nikasaga juice kwanza, na baada ya hapo nikacheki kulia na kushoto, sikumwona jamaa. Nilimimina zile dawa za usingizi kwenye juisi niliyokuwa nimepanga kumpa yule mshikaji, na baada ya hapo si nikaonja nisikie ladha yake kama ni chungu. Na baada ya kumeza ndo akili ikaniambia, we mbwa, umesahau kama kuna dawa humo. Ukisinzia je, utawezaje kutoroka sasa? Kimeumana. Lakini hata hivyo sikuonja nyingi. Nilichanganya vizuri nikamimina na juisi yangu kwenye glasi, nikamuita mshikaji nikamwambia, oya, unajua mimi mwanaume yeyote yule akinipendeza huwa navutiwa naye tu, kukaa naye karibu tupige story. Nikamwambia karibu tunywe juisi ili tuweze kufahamiana. Yule jamaa likazidi kukenua, likaona we mtoto mrembo kanisifia leo. Basi lenye likali na furahi kweli kweli, wakati meno yake makubwa kama tembo. Basi mimi nikampa ile juisi na kisha nikamwomba tugonge cheers pale. Likali linazidi kufurahi. Oh madamu, hauna nyodo kama wanawake wengine warembo warembo, you are so amazing person. Amazing, amazing person wenyewe. Kwa subiri hapo uanze kusinzia, hapo ndo utajua ujui sasa. Nikawa najisemea kichwani mwangu huku nikawa namuonesha tabasamu na kumwomba aendelee tu kunywa kile kinywaji chake. Alibugia ile juisi huku nikiwa na mhoji vimambo kadhaa kadhaa kama jina, ili mradi tu tuvute vute time. Endapo tu likishaanza tu kusinzia nalichomoka na kimbia na mwanangu. Jamaa baada ya kumaliza juisi alikaa kama dakika 7-8 akaanza kuyumba yumba miayo kama yote. Mimi nikawa najichekea tu moyoni. Alipoona usingizi unamvaa akahisi labda kuna kitu mimi nimemnywesha. Mbona sijielewi, akana niuliza huku kasimama kwenye kiti. Nikamwambia unamaanisha nini?
Hapo mimi nilisimama na mimi huku nikimwahi, nikasimama mbele yake ili asije akanifungia nikashindwa hata kutoka. Alitoa simu yake akataka kupiga simu, nikamwahi, nikamtoa ile simu, nikaizima haraka haraka kisha nikaitupa nje kupitia dirishani. Mshikaji alianza kuyumbayumba kama mtu aliyezidiwa na pombe. Nikatoka pale haraka haraka nikamfungia kule dining. Nikapanda chumbani kwangu, nikachukua kila kilicho changu pamoja na mtoto wangu, tukatoka. Ilikuwa ni mchana saa 6 hivi, jua kama lote, sikwambie mtu. Sehemu tulizokuwepo ni kijijini sana. Alafu hakuna watu njiani. Zinapita gari chache sana na majumba yaliyokuwepo yamezungushiwa fence ndani. Yaani huko zinasikika sauti za mbwa tu. Sasa nikajiuliza nitaelekea wapi? Kwanza huku ni wapi? Yaani hata mji niliopo nilikuwa siujui. Niliingia barabarani nikawa najiuliza, where is where, wapi ni wapi? Vibao vya barabarani vilikuwa vimeandikwa lugha ambazo hata sizijui. Mabango yote ninayokutana nayo yalikuwa yameandikwa lugha sizijui. Kwa niliendelea kutembea na mwanangu. Mwanangu alikuwa mgongoni hapo. Nikafika sehemu kulikuwa kuna kibanda cha kupiga simu. Nikaenda pale angalau niulize ni nchi gani ile. Nimeingia kwenye kibanda cha kupiga simu nikakuta mzee. Yule mzee nikamuuliza huku ni wapi? Mimi nimepotea, kuna mtu alinileta huku ila tumepotezana. Yule mzee akaniambia huku ni Romania. Kwani wewe unaelekea wapi? Nikamwambia anataka kwenda German, lakini sina passport wala hata mawasiliano na mwenyeji wangu sina. Yule mzee aliniruhusu nipige simu kwa ndugu zangu. Namba ya Terry nilikuwa nayo kichwani, nikampigia sana lakini hakupokea. Nikasema nani mwingine nimpigie, ni Prince. Nikajaribu kuvuta kumbukumbu ya namba yake, sikuikumbuka kichwani, haikuwepo kabisa. Terry pekee na Danish ndo watu ambao nilikuwa nimekalili namba zao. Nikasema au nimpigie Danish. Nikasema acha nijaribu, huenda alifanikiwa kutoka hospitalini. Nilipiga namba ya Danish, kweli bwana ikaita. Simu ya Danish iliita zaidi ya mara tatu lakini haikupokelewa. Kiukweli mimi nilikata tamaa, ikabidi nianze safari ya sasa kuondoka mahali pale. Na baada ya kupiga hatua kadhaa, ghafla nikasikia ninaitwa. Nikaambiwa kwamba nahisi simu ni yako. Aliongea yule babu huku akiwa anatabasamu. Nikarudi pale mbio mbio kuja kucheki, ni kweli ni namba ya Danish, ndiye ambaye alikuwa ananipigia. Nilipokea ile simu nikabaki nikisikiliza ni nani aliyepokea ile simu. Kadiri ilivyokuwa nazidi kukaa kimya, upande wa pili nao ulizidi kukaa kimya. Kwa tukawa kama tunategeana. Ilibidi mimi nijiongeze, niache kupoteza muda. Nikasema halo. Nikasikia sauti ya mama mkwe wangu akiuliza, ni wewe? Shetani malaya mkubwa, mbwa mvurugaji wa familia za watu wewe. Kama ulikuwa umpendi mwanangu, nini kilichokufanya uje kwenye maisha yake? Ulitumwa uje kununulia mwanangu wewe? Mtu gani hauna hata shukrani? Baada ya yote tulokufanyia, kwa haya ndo malipo ulioamua kutulipa, si ndio? Mwanangu leo hii hawezi hata kutembea, yote ni kwa sababu ya mapenzi. Ulitaka nini we Princess? Mbona haukuwahi, yani mbona hatukuwahi kukufanyia ubaya wowote, lakini unatulipa unyama kiasi hiki? Wewe mtoto nakuchukia na ninakuomba kamwe usije ukathubutu kuweza kurudisha miguu yako katika himaya ya mtoto wangu. Na nina imani ipo siku ataamka kitandani na kuweza kuirudia hali yake ya zamani. Atapenda tena mwanamke mwema na sio shetani kama wewe. Mama baada ya kuniporomoshea mitusi mizito mizito, alikata simu na alinionya ama zangu ama zake. Nilishukuru kwa yote. At least hata nimeweza pia kuipiga ile simu, hata kama sijaweza kuongea na yule ambaye niliyetarajia, lakini namshukuru Mungu kwa kuweza kuongea na mama, maana kwa haya mambo aliweza kunitamkia ni wazi ya kwamba kapunguza hasira kibao kutoka ndani ya kifua chake. Nikarudisha ile simu mahala pale na kisha huyo nikaendelea na safari yangu. Kadiri nilivyozidi kusonga na safari, nikawa nashangaa miguu inaishiwa nguvu, mwili pia unachoka, yani nikawa napata hali kama ya usingizi fulani hivi. Unajua nilitembea mpaka sehemu moja hivi pazuri, mazingira yanavutia, pasafi sana. Nikasema acha nijipumzishe hapa, maana usingizi ulikuwa umenizidia. Nikawa nasinzia huku natembea, sio mchezo. Nilitandika pale kikoi kwenye ile bustani nikajilaza mimi pamoja na mwanangu. Kuja kushtuka, jua lile limeshaanza kuzama saa 12 kuelekea saa 1.
Nahisi ni ile juisi ya dawa niliyokuwa nimeionja ndio ile ilinilewesha na kuniletea usingizi ule wa ghafla. Baada ya kushtuka usingizini nilianza kuvuta sasa kumbukumbu. Baadaye nikawa najinyosha nyosha hivi pale. Mara nikasikia sauti za vidume wanaume wakiwa wanakuja kutoka nyuma yangu. Sauti ambazo zilikuwa zinanisemesha. Nikageuka chapu kwa najiuliza ni kina nani hao? Kwa kweli nilikutana na sura ngeni. Ngeni kabisa za vijana watanashati watano waliokuwa wamevalia nguo za kijeshi. Unajua mpaka nikaogopa. Nilianza kumuinua mwanangu haraka tuondoke eneo lile. Mara wakanisogelea, wakaniambia usiogope. Hapo wameniambia kwa lugha ya kwao ambayo mimi sikuielewa, nikatulia. Wakaniambia how are you? Mmoja alijiongeza akanisemesha kwa Kizungu, nikamjibu I'm fine. Wakaniambia unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka Tanzania. Kwa hiyo wewe ina maana hapa ni mgeni? Nikamwambia ndio, mimi ni mgeni. Umefikaje huko? Nikamwambia kuna mtu nilikuja naye, kwa bahati mbaya tumepotezana. Oh, pole sana. Nikamwambia asante. Unajua kusoma vizuri? Hapo mmoja aliniuliza, nikamwambia ndio najua. Kile kibao ulikiona? Nikainua macho nikiona kwa kibao chenyewe. Nikakiangalia, baadaye nikamwambia samahani. Sijui kimeandikwa nini, hiyo lugha sijui. Akaniambia okay. Yaani aliitikia hivyo kisha akaniambia sasa hii sehemu ni eneo la jeshi na haruhusiwi raia yeyote kusogea mahali hapa. Pale pale bini wapigie magoti na kuomba msamaha. Wala hata kama si, yani sikujua kama eneo hili ni la jeshi kusema kweli. Nikamwambia samahani sana. Naomba mnisamehe. Yaani niliongea mpaka nikapaliwa, walicheka sana. Na vile nilivyokuwa nikijitetea, mmoja wa wale wa jeda aliomba wale wenzie waondoke pale, wakaendelee na lindo sehemu nyingine. Ni kama hakufurahishwa vile walivyokuwa wakinikejeli. Then mimi nilikuwa najieleza, wao wananicheka. Na vile nilivyokuwa muoga sasa. Wakaondoka wakaniacha pale na ule mjeda mmoja. Alikuwa ametangulia kunisemesha kwa Kizungu. Alionekana kama vile kunielewa fulani hivi, yani kama alikuwa ananitaka hivi. Alinichukua pale maelezo, mimi nikamjibu vizuri na akaniuliza kama nina passport na nauli ya ndege ya kurudi Tanzania, nikamwambia ndio. Yani kila kitu ninacho. Aliniambia kweli atanisaidia mpaka pale nitakapoweza kufanikiwa kuondoka nchini humo ili nirudi nchini kwangu. Na alinipeleka hotelini, nikapumzika, nikalala. Kesho yake akarudi kuja kuweza kuniangalia. Tulipiga story, akanunua chakula pale tukala, na baada ya hapo akaniambia amekuja kuweza kunichukua anipeleke sehemu ya tiketi ili niweze kufanya booking tiketi ya ndege niweze kurudi nyumbani. Kwa alinibeba kwenye gari yake, ni mkarimu kusema kweli. Nilikwenda nikabook tiketi, akanipeleka na mjini, nikanunua simu na baada ya hapo nikarudi hotelini sasa. Nilibadilishana namba na yule polisi, yule mjeda mjeshi yule. Ilipofika jioni alinipigia na akaniambia yeye anarudi nyumbani, akajiandae kwa ajili ya kuingia kazini usiku. Mimi nilimshukuru sana kusema ule kweli. Kwa tuliendelea kuonana na kuwasiliana na yule mjeda mpaka siku ambayo mimi niliondoka kurudi nyumbani. Na yeye ndiye ambaye alikuwa amenisindikiza airport. Aliniomba urafiki siku naondoka, yani aliniomba ikiwezekana tuweze kuanzisha mahusiano. Nikamwambia sorry, tayari mimi nimeshaolewa. Akasema okay. Aliitikia akasema ni sawa. I wish you nice trip. Na kweli nikamwaga pale nikaondoka zangu kurudi Tanzania. Niliweza kurudi Tanzania salama salimini na nikapokelewa na mdogo wangu Tele. Na alikuwa na wasiwasi mwingi sana Tele. Mimi nilimuelezea kila kitu kilichoweza kunitokea. Tele kusema kweli alisikitika sana. Na akaniuliza mpango nilionao. Nikamwambia lazima nirudi USA nikaonane na Danish. Nitaenda kumueleza ukweli na nina imani ataweza kunielewa. Nitamuuguza na nina imani atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kusema ule kweli, Terry alikuwa yuko pamoja na mimi na akaniambia mimi nakuunga mkono dadangu, nenda kamuone Danish. Najua anakupenda na atakuelewa kile utakachoweza kumueleza. Kwa pale nilianza kujiandaa na safari kurudi USA. Niliapply pale visa wakati nasubiria majibu, nikawa naandaa na sehemu ya kuweza kufikia huko, maana pale ukweni hapakaliki tena. Kwa nikafanya booking katika hoteli moja vile kuwepo jirani kabisa na hospitali anayotibiwa Danish. Visa ilipotoka nilianza safari yangu mara moja. Mtoto wangu nilimwacha Tanzania, maana huko ninakoenda ni kwenye matatizo, ni vyema tu niende peke yangu. Matatizo ni kumbe mimi mwenyewe. Msikilizaji, naweza nikasema Mdogo wangu Terry kwanza yari nihakikishia kwamba ataweza kukaa na mtoto wangu mpaka pale ambapo mimi nitakapoweza kurudi. Holden yeye alikuwa anaishi kwa baba yake na tayari alishazoea maisha ya huko na wala hata sumbui kusema ule ukweli. Na nilikuwa na imani kwamba one day nitakujaga kuweza kuishi maisha ya utulivu yenye amani, ni wale wanangu wote kwa pamoja wakuwe wakipendana kama ndugu wa tumbo moja. Kwa hiyo nilifanikiwa kufika salama katika nchi ya Marekani, na baada ya kufika nikaanza kufanya jitihada za kwenda kumuona chibaba wangu. Kule hospitalini alikuwa anakaa sana dada yake. Niliwaza sana namna ya kuweza kufanya. Nikaona hapa kuna njia yoyote nitakayoweza kusaidia zaidi tu ya kuweza kumfuata wifi yangu, niongee naye, huenda akanielewa na kuweza kuniruhusu nimuone Danish. Basi nilikwenda town mida ya saa 2 hivi saa 3 za usiku, nikafanya shopping pale ya vitu kadhaa kama maua na vitu vidogo vidogo ambavyo anavipenda Danish. Na ilipofika majira ya saa 4 za usiku nilikwenda mpaka pale hospitalini. Nikamwomba mlinzi aweze kuniitia wifi yangu. Wifi yangu baada ya kuweza kuitwa alikuja kuweza kumuona mtu ambaye anamuita ni nani, na alipofika pale akanikuta ni mimi. Aliniwakia sana kusema ukweli. Alinifukuza pale hospitalini kama vile mwizi. Niliondoka na vitu vyangu nikarudi hotelini, maana wifi yangu bwana alinitishia kunitia polisi. Nilitulia kule ndani, unajua nikawa natafakari nini nifanye. Nilijaribu sana kumpigia wifi yangu, lakini hataki kabisa hata kunisikiliza, na namba kabloku kabisa. Niliona cha kufanya hapa nimwandikie barua. Nilimweleza kilichotokea siku ile ya harusi na kilichonifanya mimi niombe talaka kwa kaka yake. Nilijieleza kwa mapana na marefu, na baada ya hapo nikamwambia nipe angalau hata nafasi tu ya dakika 5 tu niweze kumuona Danish wangu. Kisha baada ya hapo mimi nitawaacha waendelee na maisha yao. Kwa nilituma ile barua ikamfikia wifi yangu. Ilinichukua kama siku 3 hivi kuweza kupata majibu. Na siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni usiku wa majira ya saa 2 hivi, wifi yangu alinipigia simu akaniuliza kama bado nipo USA. Nikamwambia yes, bado nipo. Kwa hiyo pale sasa ndo akaniruhusu niende kumuona kakake. Na kanitahadharisha ni kwa siri sana, wazazi wake hawataki kuweza kujua, maana hawataki hata mimi kunisikia. Nilimshukuru sana. Kwa pale nikajiandaa chap chap na zawadi zangu mwenyewe, nikatoka mbio mbio mpaka kwenye geti la lile hospitali alikokuwa amelazwa Danish. Nilimkuta pale wifi yangu getini, alikuwa ananisubiria. Tulikumbatiana pale huku machozi yani yeye machozi alikuwa anamtoka na mimi machozi alikuwa ananitoka. Baada ya kulia sana tulipangusana pale machozi, tukaongozana kwenda sehemu alikokuwa Danish. Wifi yangu aliniambia yeye kwamba hajamwambia kaka yake kitu chochote, maana tangu siku aliyokutwa na hiyo tatizo wala hatazungumza chochote zaidi ya salamu yake. Nilifika mlangoni kwanza nikachungulia, hapo natetemeka mpaka kwenye utumbo. Nilisimama pale kwa muda nikawa najiuliza nitaanzaje kumtazama Danish. Wifi alinitia moyo akaniambia wewe ingia tu ukamwone, usiogope, na nina imani atakuelewa. Maana hata siku aliyougua kipindi hali yake ilipokuwa mbaya sana alisema kwamba hata kama akifa tusikuchukie, maana anakupenda sana. Kwa niliingia pale wodini na vitu vyangu mkononi, wifi akabaki pale mlangoni akawa anasikilizia. Nilimkuta Danish kafumba macho kama vile kasinzia. Nilisimama nikawa namwangalia, naogopa hata kumshika. Nilisimama pale kwa muda, baadaye jamani nikaona kama anatikisa mkono. Baada ya muda akajigeuza kuangalia upande nilipo mimi. Danish aliponiona nikiwa nimesimama pale akauliza you? Ikabidi sasa mimi nisogee. Muda huo michozi ilikuwa linanitoka. Nilikuwa nalia msikilizaji. Kwanza hata kabla sijasema chochote, yani hata kabla sijazungumza chochote, mimi nilishuka chini. Yaani nilimpigia magoti Danish. Nikatanguliza pale, samahani, naomba unisamehe mwenzi wa, I'm so sorry. Danish alitikisha kichwa chake kwa masikitiko na kisha akajifuta machozi. Akaniambia nakupenda sana Princess. Tafadhali naomba uniambie kwamba hapa hujarudi kwa ajili ya kudai talaka. Aliponiambia hivyo, kusema kweli kwanza niliinuka nikamkumbatia na niliamini kweli Danish ananipenda. Nililia sana kifuani mwake na kisha nikamwambia nimekuja kwa ajili yako, sijaja kwa ajili ya talaka. Danish alifurahi eti. Alinikumbatia kwa nguvu na akaniambia nakupenda. Nakupenda sana, tafadhali usiniache princess. Mimi nikamwonyesha pete ya ndoa alikuwa amenivalisha siku ya ndoa yetu, nikamwambia kamwe hakuna mwingine kuja kuweza kunifanya nilivue pendo langu kwako. Nakupenda na nitakupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho. Machozi ya furaha yalizidi kunitoka msikilizaji. Danish aliniuliza, natumaini huko ulikotoka hakuna chochote kibaya kilichoweza kukutokea.
Natumaini umejiandaa vyema kwa ajili yangu Princess. Nina imani hujanisaliti. Kiukweli nilikutana na yeye nilijikuta tunamkumbatia tena Danish. Nikamwambia mimi niko salama na hata kitumbua chako pia kiko salama, hakijaliwa na mtu yeyote yule. Danish alihitaji kuweza kujua kila kitu kilichoweza kutokea na mimi sikusita kuweza kumueleza kila kitu. Kikweli alisikitika sana. Alikuwa ananikumbatia kila muda na kuniambia kwamba nitakulinda hatukupata tena huyo mpuzi. Wakati tulipokuwa tumekumbatiana kule wodini na kupapasana papasana, machozi mengi yalikuwa yakitutoka kusema kweli. Danish alihitaji kunikiss kama nilivyowaambia. Unajua mwanaume wangu anapenda sana mambo ya mabusu mabusu. Nilisogeza pale vyema lips zangu kwenye midomo yake na kisha tukaanza pale kunyonyana. Tulinyonyana sana, mara tukamsikia wifi yetu akiwa anaguna na kujikoolesha kwamba Akasema inatosha jamani. Mimi nikajiondoa kifuani mwa kaka yake haraka sana nikajiweka sawa. Tulikumbatiana na wifi yangu na baada ya hapo tukakumbatiana na Danish alikuwa yuko kitandani. Danish sasa akawa na tabasamu, lakini pia hata chozi likawa linamtoka pia kwa wakati huo. Danish akasema nampenda sana huyu mwanamke, yani mimi sasa ananipenda sana. Hapo alikuwa anamwambia dada yake. Dada yake alinitizama na kisha kafuta chozi. Alisogea na kunishika mkono akaniambia, wifi yangu naomba umpende sana kakaangu. Nakuomba sana. Mimi nilimkumbatia na kumhakikishia kwamba Danish mimi nitakufa naye. Nampenda, yani kweli nampenda. Siku hiyo mimi nililala pale pale hospitalini. Usiku mzima nilishia tu kumpapasa papasa mume wangu kila sehemu, nilikuwa nina hamu sana. Na baada ya kumshika kwa muda mrefu Danish alinikiss na kisha akaniambia I'm sorry. Najua unanihitaji mimi, right? Nikamwambia I need you. Nimemisi sana. Nawashwa mwenzi, natamani wala watu waweze kunitina tu kidogo. Hapo Danish kwanza alikaa kimya kwa muda na baada ya hapo akaniambia I'm sorry sweetheart. Nikamwambia why? Siwezi kufanya hivyo. Nikamwambia unamaanisha nini? Naumwa. Mwili wangu umepooza kuanzia kiunoni kushuka chini, sihisi kitu chochote. Hata ndudu yangu pia sasa haiwezi kufanya kitu chochote. Maybe kama utaniruhusu nitumie mdomo wangu kuweza kukufurahisha. Anything I will do for you. Maskini wewe. Ina maana kumbe ndo unavyoumwa hivyo. Nilikuwa sijui maana ya kupooza iko hivi. Unajua nilizidi sana kumwonea huruma mume wangu, lakini nilimtia sana moyo. Na wala hata sikutaka ajisikie udhaifu mbele yangu. Nilimkiss nikamwambia sorry darling, kweli sijui kama ndo hali ulionayo, sijui. Danish akaniambia usijali, naweza kukunyonya na kukufanya ujisikie vizuri. Nikamwambia ni sawa, tutafanya nje na hapa, nitavumilia. Kwa Danish alinikumbatia akaniambia asante kwa kujali na kupenda. Nikamwambia nakupenda pia. Kwa pale tukakumbatiana na kusinzia. Utamu wa kukumbatiwa na yule umpendaye. Na imani mnaojua, kuna kijiusingizi fulani vimurua nilikipata. Nililala mpaka tukajisahau kama tuko hospitalini. Asubuhi nilitakiwa kuweza kuondoka pale mapema saa 12 ili wazazi wake wasije wakanikuta. Lakini nilijikuta nikija kushtuka saa 1 na ni baada ya kusikia mtu anagonga mlango. Kwa pale haraka haraka sasa ikabidi nijitoe kifuani mwa Danish. Lakini yeye mwenyewe akawa hataki kuweza kuniachilia. Nikamwambia baby, kumeshakucha. Naogopa mama yako asije kunikuta hapa maana alishaniona nikae mbali na wewe. Nilipomwambia hivyo Danish akaniambia anaelewa na nitaongea naye mama, wala tusijali, wewe endelea tu kubaki hapa pembeni yangu. Sasa wakati tunavutana vutana pale kitandani, mara mlango ukagongwa tena. Nikaenda kuchungulia ni nani, nikakuta ni mfanya usafi. Nikamruhusu akaingia kufanya usafi na baada ya sekunde chache wifi naye akaja. Ujue usiku huo ilibidi yeye akalale katika chumba changu kule hotelini. Mimi nikalala hospitalini na mgonjwa. Kwa nikasalimiana naye akatujulia hali na kisha akaniambia mama yake yuko njiani anakuja kumuona Danish. Sijui tunafanyaje. Danish akamwambia dada yake, hebu muache tu mke wangu akae hapa. Mimi nitaongea na mama. Lakini kabla Danish hajamaliza sentensi yake tukasikia sauti ya mama yake ikisema, tayari nimeshafika kipenzi changu, unataka kuongea na mimi kuhusu nini? Hapo mimi nilitetemeka kidogo, niingie uvunguni mwa kitanda. Wifi akanizuia, akaniambia tulia, tutajua jinsi ya kulisolve. Kweli mama aliingia akanikuta pale ni nyie. Kwanza mama alinioji kwa sauti ya shari ile ya kuamsha shari. Wewe. Sasa hapo ikabidi nikae nyuma ya mgongo wa wifi yangu. Maana ilibaki kidogo tu nipigwe ese.
Mama akaweka kapu la chakula chini akawa ananifuata kule mgongoni kwa wifi yangu. Nani kamruhusu shetani kuja mahali hapa? Wewe mwanamke, nilikwambiaje? Nilishakuonya ukae mbali na mwanangu, hukunielewa. Kwa pale mama alizidi kunifuata. Sijui alitaka kunipiga mimi hata sijui. Wakati huo Danish akawa anahangaika pale kitandani, anatamani hata asimame amzuie mama yake, lakini hakuweza kusimama, maskini ya Mungu. Wifi alizidi kunikinga na mama yake asinifanye kitu, maana mama yake alizidi kuweza kuchukia kweli kweli. Akachukua simu akapiga polisi. Sasa wakati mama anaongea na polisi, Danish alichukia sana. Alimuita mamake kwa ukali sana. Akamuuliza, inamaanisha kwamba hujui kama huyu ni mke wangu? Kwa nini umuitie mke wangu polisi? Kakufanya nini mke wangu? Mimi mke wangu haendi mahali popote na hakuna mtu yoyote wa kuweza kumzuia PRINCESS kuwa karibu na mimi. Mwacheni. Hapo Danish aliongea kwa ukali sana mpaka mamake mwenyewe akaidondosha ile simu yake kutoka sikioni. Wakati huo mimi hapo natetemeka vibaya mno, haja ndogo inataka kunitoka, sikwambie mtu. Na mama akamuuliza Danish, unasema nini wewe? Umesahau kama huyu mwanamke ndo kakulaza wewe hapa kitandani? Danish sasa ikabidi amjibu mama yake, akamwambia najua mama, lakini hayo tayari tumeshaongea mimi na yeye na ameshanieleza juu ya kila kitu na mimi nishamuelewa mke wangu. We Danish mwanangu, usimwamini huyu mtoto huyu. Huyu mwanamke ni mwongo. Hapana mama, PRINCESS sio mwongo na ananipenda sana. Msikilizaji, Danish ambaye ni mume wangu alinisimamia mbele ya familia yake na hakutaka mimi nipandwe kichwani na mtu yeyote yule. Hivi mnajua nilizidi kumpenda yule mwanaume kichizi, yani nilizidi ku fall in love nyanga nyanga, sikwambia mtu. Mama alibaki pale anashangaa mpaka yeye mwenyewe akasema kweli mapenzi yana nguvu. Leo hii mwanangu unaacha kunisikiliza mimi mamako kisa huyu mwanamke. Hapo mimi moyoni nikawa najisemea utajua ujue. Wewe baki kwenye nafasi yako ya mama na mimi nitabaki kwenye nafasi yangu ya kuwa mke. Kwa mama ilibidi akae pembeni akawa anawaza tu. Niliona ule ndo sasa muda sahihi wa mimi kuweza kufanya jambo. Pale nilipiga goti chini mbele ya mama mkwe wangu nikamwambia mama msamahani. Mimi nilitekwa mwenzenu. Na zile karatasi za talaka nilisainishwa kwa nguvu kwa sababu nilitishwa kuuawa na ndo maana nilisaini. Mama mkwe wangu kwanza alikaa kimya. Wifi yangu pale alileta ile barua niliyokuwa nimemwandikiaga, akampa mama yake akaisoma, na baada ya mama kuweza kusoma pale ndo akaamini kweli sikufanya yote hayo kwa kuweza kukusudia. Mama alininua pale chini akanikumbatia. Wifi naye akaja akanikumbatia. Mara baba mkwe naye akaingia pale akatukumbatia. Kumbe wakati yote yale yanaendelea, wala hakuwa mbali, ila alikaa tu nje akawa anasikiliza. Unajua wanaume waga wapendagi kelele. Tulimaliza pale tofauti zetu na tukaungana kuwa familia moja. Kwa Danish alifurahi sana, hasa pale nilipoweza kumpigia magoti mama yake na kumuelewesha juu ya kila kitu kilichonitokea mimi. Danish akaniambia licha ya kwamba wewe ni mke wangu ninayekupenda, lakini pia nimefurahishwa sana na heshima ulionayo. Nikamwambia usijali baby, wazazi wako ni wazazi wangu, lazima niwasikilize, lazima niwapende na kuwaheshimu. Danish alizidi kuweza kujivunia kuwa na mimi ese. Siku hiyo mama mkwe na wifi yangu walikwenda kuhamisha vitu vyangu katika hoteli, wakavipeleka nyumbani. Sikutakiwa kuendelea tena kukaa hotelini. Niliendelea kumuuguza mume wangu bila kuchoka na sikuacha kumwombea kwa Mungu ili apate hali nzuri, arudi kwenye hali yake ya kawaida ya siku zote. Na kadiri siku zilivyozidi kwenda, Danish aliweza kuruhusiwa kutoka hospitalini. Alitakiwa tu kuwa anarudi kliniki kuchekiwa na kuweza kuhudhuria kwenye mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Bado alikuwa hana uwezo wa kusimama wala hata kutembea. At least alikuwa ameshaanza kukaa. Alinunuliwa tu kigali kile cha walemavu kwa ajili ya kuweza kuwa anatembelea. Na bado mimi sikumchoka na wala hata sikumkatia tamaa. Nilikuwa na imani 100% kwamba mume wangu lazima arudi kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya Danish kutoka hospitalini, tulisafiri kwenda nchini Italy kwa ajili ya kwenda kufuatilia maendeleo ya kampuni yake iliyopo kule. Na kweli tulifika salama, na baada ya kufika kule mume wangu akaniambia nijiandae, maana siku iliyokuwa inafuatia ndio siku ambayo tulitakiwa kuweza kutembelea kampuni moja baada ya nyingine. Danish aliniambia kwa hali alionayo hawezi kuendesha kampuni peke yake, anahitaji msaidizi, na msaidizi mwenyewe ndo mimi hapa. Akaniambia unatakiwa kuwa msimamizi wa kampuni ili tusije tukaanguka kiuchumi. Hapo ananiambia huku ananielekeza vitu kadhaa vya umuhimu ambavyo natakiwa kuweza kuvijua katika kampuni. Kwa mimi kusema ule ukweli nilifurahi sana. Nilifurahi sana maana ndo naenda sasa kuwa madam boss. Siku iliyofuata nilijiandaa, nikamwandaa mume wangu, na baada ya hapo tukatoka kuelekea ofisini.
Nikatambulishwa kama mke wa Mr. CEO wa kampuni na nikateuliwa katika kitengo nyeti sana ofisini pale. Ni katika kitengo cha usimamizi wa pesa. Na pesa zote zinazoingia na kutoka katika kampuni, mimi ndio natakiwa kuweza kutia saini, na vitu vyote viweze kufanyika pale, mimi ndio ambaye natakiwa kutoa kama ruhusa. Kusema ule ukweli, nilifurahi mno. Na kwa bahati nzuri nilikuwa na degree moja ya uhasibu nilikuwa nimeisomea huko Tanzania. Kwa hiyo sikupata shida yoyote ile katika kitengo hicho nilichokuwa nimepewa na mume wangu katika kampuni yetu. Maisha mapya yalianza nchini Italy. Kila siku asubuhi nilikuwa nampeleka mume wangu kwenye mazoezi kabla hata ya kwenda kazini, na jioni baada ya kazi pia ilikuwa ni lazima nimpeleke kwenye mazoezi. Siku moja wakati mimi na mume wangu tunatoka mazoezini, siku hiyo hatukwenda gym, tulifanya mazoezi katika uwanja fulani hivi, kiwanja cha mazoezi kilichopo jirani kidogo na nyumbani kwetu. Wakati tunarudi home tulikutana na Lennon. Alikuwa yuko ndani ya gari na alipotuona alisimamisha gari akashuka akaanza kutusogelea sehemu ambapo sisi tupo. Msikilizaji, Lennon alisogea sehemu tulipo, akawa anacheka cheka kwa kejeli sana. Nyie. Lennon alipofika pale akasema, ah, kumbe mko hapa. Hatimaye sasa leo nimekutana na nyinyi maadui zangu nambari 1 duniani. Nimewatafuta sana nyinyi vichaa. Kumbe mpo tu huku mnasukumana sukumana kama vile matairi. Ona ninyi wajinga. Hapo Lennon anatutukana mno na anatucheka na kisha akatuambia hivi, kitu nitakachowafanya leo dunia nzima itashangaa. Mimi nikamuuliza Lennon, unataka kufanya nini? Hapo namuuliza Lennon huku namkinga mume wangu Danish asije akadhuriwa na huyu fedhuri, maana hakuwa na uwezo wa kupambana na Lennon. Lennon baada ya kumuuliza hivyo alinishika kidevu akaniambia, nilikutafuta sana wewe mshenzi, kwa nini ulinikimbia? Nipo kwanza nikamsukuma. Nilivyomsukuma nikamwambia, sikiliza Lennon, naomba ukae mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Acha kabisa kujaribu kunitishia Lennon. Tuache tuondoke, tuendelee na safari yetu. Na wewe endelea na safari yako. Lennon alicheka sana na kisha akampiga Danish teke la miguu. Akaniuliza, huyu kilema ndo alokufanya uniache mimi, si ndio? Huyu mwanaume gani hapo alipoweza hata kuweza kukukojolesha? Unadhani huyu mwanaume huyu? Nikamwambia Lennon, tafadhali hebu tuache basi kabla sijapiga simu polisi, na usirudi tena kumgusa mume wangu. Unanitishia sio? Hapo Lennon alizidi kuleta ubabe. Nilichukua simu yangu nikawapigia polisi. Lennon alivyoona vile alirudi haraka kwenye gari lake. Nilijua huenda labda ndo anataka kuondoka, kumbe nia yake ilikuwa ni kuweza kuja kutugonga na gari lake. Lennon baada ya kupanda kwenye gari alichochea mafuta na kisha akawa anaelekeza sehemu ambapo sisi tupo. Wakati na tahamaki nini cha kuweza kufanya, Danish akaniambia, PRINCESS kimbia. Sasa nakimbiaje? Nimwache yeye mwenyewe? Nguvu ziliniishia jamani. Nikabaki nimeduaa tu, na kilichotokea pale ni kama vile muujiza. Hivi mnajua Danish alisimama kutoka kwenye kile kiti chake cha walemavu. Akanishika mkono akanivutia pembeni. Sasa yani Danish ndo akawa ameniokoa mimi ili Lennon asitugonge. I say, tulikimbilia pembezoni mwa barabara katika bustani ya miti fulani hivi, tukawa tumejificha. Tulikuwa tumejificha nyuma ya mti. Lennon bado aliweza kutufuata mpaka sehemu tulipo, ila alishindwa kuweza kutugonga kutokana na kwamba sehemu tulipokuwa tumesimama katikati ya mti, gari isingeweza kupita. Badala ya kumshangaa Lennon alichokuwa anataka kukifanya, mimi niliweza kumshangaa Danish. Yaani kasimamaje? Nikamwambia, bebe, hebu cheki umesimama. Unajua hata yeye mwenyewe pia hakujua ile kitu, yani yeye mwenyewe hakuelewa imewezekanaje. Akajiuliza hao, yani nimewezaje? Yani mwenyewe anajishangaa nimewezaje. Muda wote Lennon alikuwa anatuangalia tu kwa hasira kweli kweli, anashindwa nini cha kutufanya. Bahati nzuri polisi bwana waliweza kufika pale eneo la tukio, akamkamata Lennon. Tukaelekea kituoni. Na Lennon alifunguliwa mashtaka, na bahati nzuri alikutwa pale akiwa anaendelea kutufanyia fujo na polisi wenyewe walishuhudia kabisa. Kwa mimi pale nikatoa maelezo pale polisi. Mzee baba akakutwa na kesi ya kujibu, akaingizwa lock up. Asubirie utaratibu wa kwenda mahakamani.
Na pale ndipo nilipoamini kwamba kweli mapenzi yanaweza kufanya watu wakawa maadui wakubwa mno. Lennon aliyekuwa, yani ambaye nilikuwa na share naye kitanda kimoja, leo hii tunafikishana mpaka polisi. Unajua sikutaka tufikie huko, kusema ule ukweli, hata mimi mwenyewe roho pia iliniuma. Roho yangu ilijaa sana huruma, lakini sikutaka jamaa afungwe kwa ajili yangu. Bado nilikuwa nakumbuka mazuri yake kusema ukweli. Na nilikuwa nakumbuka vyema kule nilikotoka mimi na yeye. Na baada ya Lennon kuwekwa ndani, sisi tulitakiwa kuweza kuondoka pale kwa ajili ya kuweza kupitisha utaratibu mwingine wa kipolisi uweze kuendelea. Wakati tunatoka tukakutana na Fantas akiwa ndo anaingia pale polisi. Kumbuka Lennon alivyoniambia ya kwamba hana tena mapenzi na mke wake huyo Fantas, Madam Boss Lady sijui, anachoenda kufuata ni mali zake. Lakini cha kushangaza ni kwamba mkewe ni mjamzito, tena tumbo kubwa la kuzaa siku yoyote. Na pale ndipo nilipoamini Lennon anampenda mke wake na hawezi kuja kuachana naye. Kwa hiyo mshikaji angeendelea kunifanya mimi ni mchepuko miaka nenda miaka rudi. Na kama nisingepata akili ya kumove on, Fantas kwanza aliponiona tu alinicharukia sana. Alimwambia polisi, huyu mwanamke ni malaya, yeye ndo huwa anafuata wanaume za watu, anamfuatafuata mwanaume wangu. Unajua kwanza mpaka nikacheka. Nilicheka sana. Na kwa bahati nzuri huyu mwanadada huyu mwanamama huyu Fantas anakuja kukutana na mimi katika wakati mzuri sana ambao tayari mume wangu kashaweza kusimama kutoka kwenye kiti cha ulemavu. Leo sasa ndio ile siku ya kujibu majibu kwa vitendo. Nilimsogelea yule mwanamke, nikamnyoshea kwanza kidole aione pete ya ndoa yangu. Nilivyomwonyeshea Fantas kidole changu chenye pete ya ndoa, nikamuuliza, umeona vizuri eh? Nieleze, kati yangu mimi na huyo mumeo nani malaya? Mimi mume wangu huyu hapa nyuma yangu. Haya, mwangalie vizuri, hata mume wako amfiki kwa chochote. Hiyo nguvu ya kuniita mimi malaya, mara sijui nimemfuata mume wako, unaitoa wapi? Nawezaje kumfuata mumeo nikamwacha mume wangu mzuri handsome boy kiasi hiki? Sasa nilipokuwa naongea yale, yule mwanamama Fantasy alibaki kimya, mdomo kautia zipo. Alikuja pale kituoni kwa mbwembwe za kuniita mimi malaya mbele za watu, akaniaibisha bila hata ya kujali. Na mimi nikaamua kudhamiria kuweza kumwaibisha zaidi ya vile hata alivyo yeye alivyonifanyia. Na nikamwambia Fantasy, mimi simtaki mumeo, ila mumeo ndo ananitaka. Kaa ujiulize ni wapi unakosea mpaka asiridhike na wewe, kuto kunifukuzia mimi anataka kurudi kwangu. Kwa nini asitulie na wewe? Mmeo hajawahi kujitambulisha kama yeye ni mume wa mtu. Sasa kwa nini anakuficha? Unatakiwa kuweza kunishukuru bidada, upo? Nilimwacha huyo mumeo baada tu ya kujua kwamba ana mke, maana kila siku alikuwa ananiambia bado hajaoa. Sasa kabla hujamfuata mtu na kuanza kumuita malaya, jiulize kwanza, kati ya huyo mumeo na huyo mtu unayemuita malaya, ni nani aliyemfuata mwenzake kumtongoza? Majibu utayapata na malaya utamjua. Asante kwa kunisikiliza Madam Fantasy. Hope utakuwa sasa umenielewa kwa umakini. Kaa na mumeo akueleze ukweli kuhusu mimi na yeye, na usirudie tena siku nyingine kunikurupukia. Baada ya kumchana makavu yake mwanamke huyo, nilimshika mume wangu mkono tukaondoka pale kwa matashtiti kabisa, huku nikimwachia aibu kubwa mno mwanadada huyo Fantasy. Sisi tukarudi nyumbani na mume wangu, tulimtafuta daktari wake kumwelezea kilichokuwa kimetokea, akatuelekeza cha kufanya. Na daktari alimuomba Danish azidishe mazoezi kwa sana na asilazimishe miguu kuweza kutembea sana, maana bado anatakiwa kuweza kurecover mdogo mdogo. Hata licha ya kile kilichoweza kutokea sisi kunusurika kugongwa na Lennon, kitu kizuri ni kwamba mume wangu aliweza kusimama na kutembea. Naamini kweli kila kitu hutokea kwa sababu. Huenda isingekuwa Lennon bado mume wangu angeendelea kubakia kwenye kiti cha ulemavu. Na isingemchukua muda mrefu zaidi kupona. Sijui ni nini naweza, sijui, lakini nilijikuta tu nafurahia kile kilichotokea pale barabarani, maana ndo sababu ya Danish kuweza kusimama na kutembea. Wakati nilipokuwa nawaza yote hayo kichwani mwangu, mume wangu alikwenda kuweza kunichukulia maji ya kunywa akaniletea. Akaniambia, unawaza nini malkia wangu? Hapo ananioji huku ananibusu mdomoni mwangu. Nilimwangalia na kumwachia tutabasamu matata sana. Niliangalia miguu yake na kuishika pia. Alitabasamu Danish, akanikiss kisha akaniambia, Mungu ni mwema sana, nashukuru nimeweza kusimama na kutembea. Asante sana mke wangu kwa uvumilivu wako. Kweli alinikumbatia pale na kunishukuru. Alitaka kuweza kuwapigia familia yake awape habari njema za kuweza kutembea kwake. Nikamwambia wait, tutawafanyia surprise, inabidi twende tukawaone na ukushuhudia ukitembea, usiwapigie kwa simu. Kweli bwana, tulikumbatiana tena na kisha tukaelekea chumbani kwa ajili ya kulala. Baada ya miguu ya mume wangu kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida, Nikajua tayari labda hata dudu imeshaka sawa. Huenda labda usiku huo wa leo tukapata kusherehekea na kujikumbushia penzi letu tamu tulikuwa tumelimisi kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza hivyo, nikavua nguo zangu zote nikabakia mtupu. Nikajilaza kifuani mwa mume wangu, akanikumbatia bwana. Akanitomasa kidogo mwilini mwangu. Nilielekeza mkono wangu katika ududu wa mume wangu. Nilianza pale kuishikashika huku nikiwa nimeng'ata midomo yangu. Na baada ya kushika kwa muda bila hata kunyanyuka nikagundua bado sehemu hizo bado hazijakaa sawa. Kwa hiyo nilijisikia vibaya kwa kiasi fulani, maana nilikuwa nimemisa sana dudu ya mume wangu. Unajua tangu tufunge ndoa hatujawahi kutiana. Kuna muda nyege huwa zinanisumbua sana, lakini navumilia. Sasa nitafanyaje? Danish alielewa hilo. Aliniangalia sana vile nilivyokuwa nimenuna baada ya ududu wangu kuweza kushindwa kuamka. Akaniambia nisamee mke wangu na kuahidi nikikaa sawa nitaweza kukuridhisha kila siku. Na hata hivyo mimi nilikaa tu kimya, sikumjibu kitu chochote. Alinisogelea na kunipa denda pale, nikazidi kulegea. Nilimwomba ingize hivyo hivyo hata kama imelala, kikubwa tu nihisi kitu kama kimeingia huku kwa bibi. Akaniambia usijali. Alinitanua pale miguu vizuri na kisha akaanza kulambalamba kwa ulimi wake. Nilianza kulalamika kwa utamu, maana da alikuwa ananinyonya na kunilamba kwa utamu mno mpaka najisikia raha. Danish alinichezea sana huku kwa bibi mpaka nikakojoa. At least nikahisi nafuu, maana nilikuwa nishaanza kupata stress zinazosababishwa na kukosa dudu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuliendelea na ile michezo ya Danish kunichezea chezea kila siku. Kikubwa tu mimi nikojoe, mambo mengine yaendelee. Mara nyingi alipendelea sana kutumia mdomo wake kunipa raha jamani. Nampenda sana. Mimi naye tukiwa tu chumbani huwa tunafanya vitu vingi sana. Siwezi hata kuelezea kila kitu hapo kusema ule ukweli. Ile michezo yetu ya chumbani ilileta manufaa sana kwa sababu mdogo mdogo mume wangu alianza kukomaa sasa na kurudi kwenye ile hali ya kawaida. Haikupita kipindi kirefu sana dudu ilitengamaa, tukaanza sasa kuwa tunatiana sasa usiku kucha. Yaani tulikuwa tunakulana kama vile hatutokuja kukulana tena. Kesi yetu na Lennon bado ilikuwa inaendelea. Tayari tarehe ya kwenda mahakamani ilikuwa imeshatoka. Kwanza siku moja kabla kwenda mahakamani nilimfuata mume wangu nikamuuliza, umejiandaje juu ya kesi ya kesho mahakamani? Danish aliniambia kwamba nimejiandaa vizuri sweetheart, lazima Lennon aadhibiwe kwa madhambi yake yote na nitahakikisha anajutia kwa kila kitu. Mimi nilikaa kimya kwa muda kisha nikamwambia Danish, mimi sitaki Lennon afungwe. Naomba tu tumsamehe awe huru. Kiukweli hapo nilivyomwambia hivyo Danish alipanic, akaniuliza bado unampenda huyo Lennon, si ndio? Do you love him? Nikamwambia sio hivyo ambavyo unanifikiria Danish. Akaniambia sitaki kusikia habari za huyo mtu. Nikamwambia sikiliza, mimi nina moyo mmoja na moyo huo unampenda mtu mmoja ambaye ni wewe Danish. Sasa kwa nini unaniambia mambo kama hayo? Nikamwambia I'm sorry. Kwa nini sasa unataka achiwe huru? Huoni kama ataendelea kutusumbua? Nikamwambia hawezi. Na ndio maana nimefikiria hilo kwamba tumwachie tu huru. Kiukweli nilitumia muda mwingi sana kumuelewesha Danish. Alinikubalia kwamba tumsamehe Lennon. Na nilimweleza vile kwamba huyu mwanaume mimi alinitoa mbali, hata licha ya fujo zake hizi zinazosababishwa na wivu wa kimapenzi, lakini Lennon bado ni mzuri sana kwangu. Ni mengi hayajazidiwa na hizi fujo ambazo yeye amenifanyia. Mazuri ni mengi mno kuliko hata hizi fujo zake ndogo. Danish akaniambia okay, it's okay, nimekuelewa. Kwa pale tulimpigia mpelelezi wa ile kesi na tukamuomba akansel ile kesi ya Lennon na amwachie tu huru. Sasa yule mtu akatuuliza, wai huyu ni mhalifu huyu, atakuja kuwamaliza nyie nikimwachia. Tukamwambia ni sawa tu, akirudia mara ya pili hatutaweza kumsamehe tena, sheria itafuata mkondo wake. Kwa kweli Lennon aliachiwa huru kutoka polisi. Nilijua huenda labda litakuja kutuomba msamaha, lakini halikuja. Kwanza lina kiburi hilo. Na hata hivyo Lennon hakuacha kuweza kuniandama. Baada ya kumpa msamaha na kumfutia ile kesi polisi, yeye alienda kunifungulia kesi polisi. Alikuwa anamdai eti mtoto wake. Alitaka apewe mtoto akae naye yeye. Na hisi sasa hiyo ndo fimbo alotaka kuweza kuitumia kuweza kuniadhibu. Maana huyo mtoto sidhani kama ningekuwa naruhusiwa hata kumuona. Nilimwambia mume wangu anisaidie juu ya hiyo kesi. Maana kusema ule kweli mimi sikuwa tayari kumpatia Lennon mtoto aishi naye. Sikuwa tayari. Danish aliniondoa shaka ya kwanza, alianza kufanya taratibu za kuweza kuileta familia yangu Amerika.
Danish alinunua nyumba ujue Amerika, na baada hapo akafanyia mpango mdogo wangu na watoto wangu Holden na Houston wakapata visa kuweza kuja kuishi Ulaya. Prince bwana hakuwa na shida yoyote juu ya hilo, maana nilishamwambia nikishafunga ndoa nikatulia nitamchukua mtoto nikae naye, but akimhitaji mtoto atakuwa anakuja kumuona, na wakiwa likizo atakuwa anarudi Tanzania kwa baba yake. Baada ya familia yangu rasmi kuweza kuhamia Amerika, we kamoyo kaka relax, maana nilikuwa natamani sana kukaa nao. Pia mdogo wangu Terry alitamani sana chuo asomee Ulaya. Kanapenda raha kishenzi kale. But nampenda sana mdogo wangu, ni mtu na nusu kusema ule kweli. Kesi yangu mimi na Lennon ilipelekwa mahakamani. Jamani, mshindi nilikuwa mimi, kwa sababu niliiambia mahakama Lennon ana mke wake. Walishajaribu kunitoa uhai mara kadhaa wakashindwa. Siwezi kuwa na amani kuwapa watu kama hao mtoto wangu akaishi naye. Ushahidi nilikuwa nao na mwanasheria wangu. Lennon aliambiwa mtoto atakaa na mama yake mpaka pale atakapofikisha umri wa kujitegemea. Kwa hiyo yeye akiwa kama baba ataruhusiwa kumuona mtoto pale mtoto atakapoweza kumhitaji au kipindi cha likizo mzazi atakapoweza kumhitaji mtoto. Alipangiwa na mahakama namna kuweza kumhudumia mtoto kila kitu, kwa kilienda vizuri kabisa. Na baada ya kushinda kesi, mume wangu aliniambia ni vyema tuhame Italy twende tukaishi Marekani. Nakataaje sasa? Mimi nilimwambia ni sawa, maana kule Italy kungekuwa tunakwaruzana na Lennon kila kukicha. Kwa tuliuza pale nyumba yetu ya Italy, kampuni tukahamishia Amerika, na maisha mapya yakaanza huko jijini Dallas nchini Marekani. Danish alizidi kunipenda. Danish alizidi kunidekeza kusema ule ukweli kama yai. Hata licha ya kuwa mimi tayari ni mama wa watoto wawili, lakini wala hiyo haikumzuia yeye kuweza kunipenda mimi. Aliwalea wanangu kama wa kwake, alimchukulia mdogo wangu kama wa familia yake. Ana upendo sana. Naweza nikasema mimi ni mwanamke mwenye bahati kubwa sana kuwa na mume kama yeye. Wazazi wake walifurahi sana vile ninavyozidi kumpa kijana wao amani. Kikubwa zaidi ni vile tu nilivyoshirikiana naye bega kwa bega katika kipindi cha maradhi yake mpaka pale alipoweza kupona. Mimi na mume wangu tuliendelea kumpambania mama yangu kule gerezani China aweze kuachiwa huru. Kiukweli haikuwa rahisi, ila matumaini tuliyaona. Mdogo wangu Terry alianza masomo yake kisheria katika chuo kikuu mjini Dallas. Wakati huo mimi na mume wangu tukaendelea na kazi zetu za kila siku katika kampuni yetu tulikuwa tumehamishia hapo mjini Dallas. Maisha yalizidi kuwa ya furaha sana. Mara nyingi sisi ni watu wa kusafiri safiri katika nchi na sehemu mbalimbali pale tunapokuwa tumechukua mapumziko mafupi kazini. Mara kadhaa huwa tunapenda sana kupumzika Tanzania ili kuweza kumpa urahisi Prince kuonana na mtoto wake Holden. Houston pia kutembelewa na baba yake mara kadhaa anapokuwa yuko free, na kuhusu matunzo wala hatujawahi kupigizana kelele. Lennon anamthamini sana mtoto wake. Hata licha ya kuwa mimi na Lennon hatuko sawa kivile, ila kuhusu mtoto anajua majukumu yake ipasavyo. Mwaka jana mwezi wa 10, mdogo wangu Terry bwana aligraduate. Na moja kati ya surprise alotufanyia siku ya mahafali yake ni kututambulisha kwa mchumba wake Mr. Lolan. Lolan bana alimvalisha Terry pete ya uchumba siku ya mahafali yake. Wawili hao walipanga kufunga ndoa. Kwa hiyo taratibu zote zilifanyika, harusi ikapangwa. Kabla harusi ya mdogo wangu Terry na mchumba wake Lolan, unajua mamangu alifanikiwa kuachiliwa huru kutoka gerezani. Kwa nilifurahi sana kwa sababu hilo ndo jambo pekee nililokuwa namlilia Mungu aweze kunitendea miujiza. Na nilimweleza mama juu ya ndoa ya mtoto wake wa mwisho, yani Terry, jinsi ilivyokuwa mbioni kwenda kufanyika. Mama alitoa baraka, lakini aliniambia yeye anaogopa kuhudhuria kwenye harusi ya Terry kwa sababu hapendi kuja kumharibia mudi siku ya ndoa yake. Kama mnavyojua wasikilizaji, Terry alikuwa na chuki sana dhidi ya mama yetu. Na nikamwambia mama, ni lazima uwepo siku ya ndoa, mimi nitakwenda kuongea na mdogo wangu Terry na nina imani tu ataelewa. Kwa hiyo usiku wa kuamkia siku ya ndoa ya mdogo wangu Terry, nilimuita nikamwambia, kabla hujaolewa na kwenda kuanza maisha yako mapya, ningependa uachilie kinyongo kilichopo ndani ya moyo wako. Terry akaniambia, unamaanisha nini dada yangu kipenzi? Chochote utakachoniambia nitatekeleza. Kumbuka na kupenda sana na kuheshimu, na ni wewe pekee ndiye ambaye nimebakia naye katika hii dunia. Umenisomesha dadangu, umenipenda kama mtoto wako. Maisha bila wewe wala hata nisingekuwa hapa nilipo. Sema chochote dada Princess, wala hata haina shida, mimi nitatenda.
Aisee, tulikumbuka mbali tulikotoka, tukalia sana. Mwisho wa siku tukakumbatiana na tukapongezana, na baada ya hapo nilikwenda nikamleta mama mbele ya Terry. Nikamwambia, unamuona huyu? Huyu ndio sababu ya sisi kuwepo kwenye hii dunia. Haijalishi wapi aliteleza, lakini bado ni mama yetu na hatuwezi kuwa na mama mwingine zaidi yake. Sasa kabla hujaolewa, nataka umalize tofauti zako zote na mama na umheshimu mama zaidi ya vile unavyoniheshimu mimi. Hapo Terry alimuinamia mama. Mama naye alipiga magoti akamwambia, naomba unisamehe mtoto wangu. Nisameheni mimi mama yenu, dunia imeshanifunza wanangu. Terry alimsamehe mama na akamwambia, nakupenda sana mama. Kwa pale tukakumbatiana upya kama familia moja. Pale alikosekana mtu mmoja tu, Shalisa. Tofauti zetu tulizimaliza usiku ule ule, tulizungumza na kupanga mengi kama familia. Mama yetu alituambia hata kama ikitokea kafariki kabla Shalisa hajarudi, kamwe tusimchukie ndugu yetu, na siku ikitokea akatuhitaji tusimbague, tumpokee. Hiyo ndo historia ya maisha yangu ya familia yangu. Mdogo wangu Terry alifanikiwa kuweza kufunga ndoa na mume wake Roland, na wote wanaishi nchini Marekani. Mama yetu kwanza alirudi kuishi Tanzania kwenye ile nyumba niliyopewa na Prince. Mimi pia na mume wangu Danish bado tunaishi mjini Dallas nchini Marekani na watoto wetu wawili Holden na Houston, nawapenda sana. Bado sijajaliwa kuweza kumzalia mume wangu Danish, but soon mambo yatatiki tu. Mume wangu Danish anatamani sana nimzalie katoto ka kike. I hope siku hiyo, siku si nyingi, nitakwenda kuweza kulitimiza hitaji la moyo wake. Mimi niseme asanteni sana kwa wote mliofuatilia historia yangu, na niwaombe radhi kama kuna pahala niliwakwaza. Mimi pia ni binadamu, sijakamilika. Bye. Haya, msikilizaji, hiyo ni simulizi nzuri kutoka kwa mwanadada PRINCESS. Tumemsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Uncle J. Bwana, hii simulizi imeandikwa na kutayarishwa na mwanadada wa kuitwa Baby Love. Mimi naitwa Uncle J. Unaweza kunipata hapa hapa Ankojay Simulizi, lakini pia utaweza kunipata kwenye Insta account yangu, yaani ukiingia pale Instagram andika Uncle J. Hakikisha hiyo Uncle J unaandika kwa Kiswahili. Asante na kwa heri.